Sasa hiyo nyongeza ndo nakuta mtu ana mali, mtu ana afya njema, mtu ana hiki na kile, hiyo ni nyongeza.
Mm. Mm. Naam.
Ndiyo.
Lakini jambo lenyewe hasa Mungu alichotukusudia ni wewe kupata uzima wa milele.
Mm.
Amina.
Na akasema kunijua mimi ni uzima.
Naam.
Ndiyo.
Kwa hivyo kuto kumjua yeye ni mauti.
Naam.
Ndiyo.
Sasa kama mimi ama wewe utafaidika nini na hali ulionayo huku ukiwa unaangamia?
Mm. Ndiyo.
Mm.
Oh.
Haifaidiki kitu chochote.
Sawa.
Ndiyo.
Kwa mfano ukiangalia kuna watu ambao wanapelekwa wameshindikana kutibiwa katika nchi zetu, wanapelekwa India ambako kunajulikana kuwa na hospitali nzuri zaidi
Ndiyo.
Yeah.
Ndiyo.
kuliko za sehemu zingine zote,
Ndiyo.
Mm.
lakini unakuta kwamba wanakufa tu hata hivyo.
Mm.
Ndiyo.
Yaani yuko tayari hata akupe mali zake zote,
Mm.
Ndiyo.
yaani wewe tu mpatie ile afya njema,
Mm.
Ndiyo.
lakini mpaka hapo haiwezekani.
Yeah.
Ndiyo.
Kwa Mungu alichokisema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine mtaongezewa.
Naam.
Kwa unapojikuta una hali fulani nzuri,
Amina.
Mm.
hayo ni maongezeo,
Naam.
Amina.
sio hasa Mungu ambacho alisema, kwa hasa hiyo ni maongezewa.
Mm. Yeah.
Ndiyo.
Na tuko hapa kukuletea kitu kamili.
Ndiyo.
Yes.
Na kitu kamili, mpendwa unayetusikiliza, ni neno la Mungu mwenyewe.
Mm. Mm. Naam.
Amina.
Unapolijua neno la Mungu mwenyewe,
Mm.
Ndiyo.
unapolishika neno la Mungu mwenyewe,
Naam.
Ndiyo.
hiyo ni kusema umemshika yeye.
Naam.
Amina.
Na kama ukimshika yeye,
Mm.
Eh.
siku ya kuangamia kwako wewe hutaangamia, kwa sababu yupo ambaye hawezi kuangamia
Eh.
Naam.
Amina.
na wala hawezi kupatikana mauti,
Amina.
Amina.
yuko pamoja na wewe. Na kwa sababu yuko pamoja na wewe, uko wakati ambapo mdomo wako hautaweza kutamka,
Amina. Mm.
Naam.
Ndiyo.
mdomo wako hautaweza kuongea,
Mm.
Ndiyo.
mdomo wako hautaweza kulia.
Mm.
Ndiyo.
Utahitaji msaidizi
Mm.
Amina.
atakayezungumza kwa ajili yako.
Yeah.
Amen.
Utahitaji msaidizi
Mm.
Amen.
atakayesimama kwa ajili yako.
Mm.
Amina.
Utahitaji msaidizi ambaye atahitaji azungumze jambo fulani
Ndiyo.
Mm.
Amen.
kwa ajili yako.
Mm.
Amen.
Unajua sisi kama wanadamu, ujanja huwa unatuishia pale tu tunapokwenda kaburini.
Mm. Yeah.
Ndiyo.
Yaani unapokufa ujanja huwa unakwisha.
Naam.
Ndiyo.
Angalia kwa mtu mgonjwa, mtu akishaugua unaanza kumwona ameanza kuwa mpole.
Mm. Mm. Sawa.
Ndiyo.
Kwa sababu anajua kwamba labda wakati mwingine wowote naweza nikatoweka duniani.
Mm. Sawa.
Ndiyo.
Sasa nisipokuwa mpole, nani atanisaidia?
Mm.
Ndiyo.
Nina mtu mmoja tu ambaye huwa anasikiaga anazungumzwaga
Mm. Sawa. Sawa.
Amen.
anaitwa Kristo,
Mm.
Amina.
labda atanisaidia.
Mm.
Ndiyo.
Sasa leo hii, mpendwa unayetusikiliza, tumekuletea amani ya milele.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Unapompokea Bwana Yesu Kristo,
Mm.
Ndiyo.
unapata amani ya milele,
Naam.
Amina.
unapata ukombozi mkamilifu,
Naam.
Amina.
unapata furaha ya milele.
Yeah.
Amina.
Hakuna jambo zuri kama kupata furaha ya milele.
Amina.
Hakuna jambo zuri kama kumpata huyu Mungu asiyeshindwa.
Yes.
Amina.
Kwa hivyo tumekuja katika mwendelezo wa hii injili ya asili,
Ndiyo.
Mm.
Ndiyo.
na tutoe shukrani zetu kusema kwamba wako watu ambao wanatufuatilia
Mm.
Ndiyo.
na tayari wengine wameshaanza kutufuatilia
Mm.
Ndiyo.
na kufika maeneo tulipo, na
Sawa.
Amina.
wameshaanza kuhudumiwa neno la uzima,
Naam.
Ndiyo.
na pengine wengine tumeshakwisha kuwabatiza Jumapili iliyopita
Sawa.
Ndiyo.
watu kama 40 hivi,
Mm.
Ndiyo.
sio watu wachache,
Mm.
Ndiyo.
na wao wanatokana na hii injili ya asili.
Sawa sawa.
Na waliposikia injili ya
Amina.
Yeah.
asili wakaamini,
Ndiyo.
Naam.
Ndiyo.
basi wakaona hii, mimi siwezi kubaki hivi nilivyo,
Mm.
Ndiyo.
wakati nimesikia jambo ambalo kweli nimeona kuwa ni kweli,
Amen.
Sawa sawa.
wakachukua hatua na wakapata kumwamini Kristo
Mm.
Amina.
Yeah.
kwa njia ya injili ya asili.
Amina.
Naam.
Amina.
Sasa tutaendelea na somo letu ambalo tulibakiza siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita,
Mm.
Ndiyo.
Mm.
ambapo tulisoma kitabu cha Korinto sura wa kwanza sura 11, ni mstari mmoja tu.
Mm. Mm.
Mpendo, unaweza ukaniangalizia pale na ukanisomea, ni mstari mmoja tu.
Mm.
Mm.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza,
Sura ya kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza.
Sura ya 11.
Na kabla hujasoma nitamkaribisha Bwana Yesu Kristo aweze kutuongoza kila jambo.
Amina.
Amina.
Mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ndiye Mungu pekee uliyesema maneno haya.
Amina.
Mm.
Amina.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili.
Amina.
Amina.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Mm.
Amen.
Amen.
asiyeamini atahukumiwa.
Ndiyo.
Ndiyo.
Amina.
Bwana Yesu Kristo, tunapoketi katika studio hii,
Amina.
Amen.
wapo watu ambao tayari wameketi kitini,
Mm.
Amen.
wengine wakiwa mahala fulani kwa ajili wameutoa muda wao kwa ajili yako.
Sawa.
Ndiyo.
Baba, tunaomba ya kwamba utaigusa mioyo yao
Ndiyo.
Amen.
na kuwasaidia Bwana.
Naam.
Amina.
Na wengine wanasikiliza sauti hii
Mm.
Amen.
wakiwa katika vitanda wanaumwa.
Mm.
Amen.
Mungu anahitaji uponyaji wako.
Ndiyo.
Amina.
Na Mungu ulitupa mamlaka ukasema,
Mm.
Ndiyo.
pozeni wagonjwa,
Naam.
Amen.
fufueni wafu,
Amina.
Amen.
toweni pepo.
Mm.
Amen.
Nasi tunamwamuru huyu aliyelala katika kitanda
Mm.
Amen.
akiwa anasikiliza sauti hii inayohubiri neno lako la asili,
Naam.
Amina.
apokee uponyaji wake
Amen.
Amina.
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen.
Mungu pia Tunaomba kwa ajili ya moyo wenye njaa
Naam.
Amen.
ukapate neno la thamani litakaloshibisha nafsi hiyo,
Amen.
Naam.
Amina.
kwa sababu ulisema kwamba heri wenye njaa, maana hao watashibishwa.
Amen.
Amen.
Mungu, tunaomba tushikie na sisi tunapokuwa katika studio hii.
Amen.
Mungu, tunapoyanena maneno haya ya uzima,
Naam.
Amen.
ukapate kutuongoza.
Amen.
Amen.
Tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo mwokozi wetu.
Amen.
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 Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza unaweza ukasoma uliyefika.
Nitasoma.
Asante.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Amina.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Naam.
Ni mstari mmoja tu na tukiongezea na mstari wa pili.
Amina. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote.
Sasa hapa kuna sifa inatolewa, lakini kabla sifa kutolewa, katika mstari wa kwanza inasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Yeah.
Sasa huwezi ukapata kupata kile ambacho unakitaka ama unachoambiwa kama unamfuata hamfuati Kristo.
Sawa. Naam.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Lakini katika mstari wa pili soma pale tunapoendelea.
Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote.
Sasa kuna sifa inayotolewa inasema basi na wasifu katika unasoma?
Kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote.
Kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote.
Nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea.
Sasa nanyi mmeyashika mapokeo vile vile kama nilivyo Mpendwa unatusikiliza, hata kama uko mahala popote pale, lazima kuna mapokeo ambayo unayo.
watolea.
Amina.
Mapokeo sio dhambi.
Ndio.
Kupokea mapokeo sio dhambi.
Ndio.
Lakini Biblia imetuambia wako watu ambao wameigeuza injili ya Kristo.
Ndio.
Na watu wakapokea mapokeo yao.
Ndio.
Hayo mapokeo ndiyo ya hatara.
Ndio.
Lakini mapokeo kabisa kikanuni kulingana na Biblia sio dhambi.
Ndio. Ndio.
Mapokeo ukiyapokea kisawasawa kutoka kwa mtu wa Mungu, unakuwa umepokea jambo la thamani.
Amina.
Na unakuwa umeokoa nyumba yako.
Amina.
Na unakuwa wewe mwenyewe umeokoka kwa sababu umemfuata Mungu wa kweli, umemfuata mtu ambaye anamfuata Mungu wa kweli.
Amina.
Sasa mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Amina.
Angalia sana ni nani aliye mbele yako.
Ndio.
Kwa sababu wewe siku zote lazima uwe nyuma.
Ndio.
Kuna mtu yuko mbele yako.
Ndio.
Huwezi ukasema tu mimi najipeleka mimi. Huwezi ukafika wewe mwenyewe kama wewe.
Ndio. Ndio.
Lazima uwe na mtu nyuma yako.
Amina.
Na Mungu akaliona jambo hilo akasema, ichunguzeni imani yao, kisha mtakapomaliza kuichunguza basi iigeni.
Amen. Ndio.
Amina.
Kuiga umeruhusiwa na Biblia.
Amen. Amen.
Imesema muige huyo mtu.
Ndio.
Sasa angalia huyo mtu kama anamfuata Kristo, umeruhusiwa kumuiga.
Amen. Amen.
Lakini kama unaona nisimfuati Kristo, hupaswi kuniiga.
Amina.
Kwa sababu ukiniiga mimi ninapotea.
Ndio.
Na utapotea pamoja na mimi, kwa sababu mimi simfuati Kristo.
Ndio.
Amina.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kwa popote pale mwanadamu alipo, lazima ana mtu nyuma yake, ana mtu mbele yake.
Ndio.
Lazima kuna mtu unamfuata.
Ndio.
Unapopata changamoto ya aina yoyote, kuna mtu lazima umpigie simu.
Amen.
Kuna mtu lazima utake ushauri.
Ndio.
Kuna mtu ambaye unamwamini kuwa ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Sasa hakikisha mtu wa aina hiyo awe ni mtu anayemfuata Kristo.
Amina.
Paulo akatupa tadhamio kama vile ambavyo Joshua alisema katika Biblia.
Ndio. Ndio.
Okay. Kama Joshua alivyosema katika Biblia ya kwamba kama ni Mungu mumfuate yeye.
Ndio.
Naam.
Chagueni hivi leo. Mchague kumtumikia huyu Mungu au Mungu bali. Mungu atubariki sana.
Amen.
Lakini Joshua akasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo wewe na nyumba yako, hebu mtumikie Bwana.
Amina.
Ndiye furaha yako.
Amen.
Na ndio uponyaji wako.
Ndio.
Na ndio kitu cha thamani sana katika maisha yako.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Sasa mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Amen.
Yes.
Amen.
Ndilo somo tutakaloendelea nalo siku ya leo.
Naam.
Na hicho ndicho kichwa cha somo letu usiku huu wa leo katika dakika hizi tutakazoweza kuwepo hapa.
Naam.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Tunapoendelea na maandiko haya. Sasa nini tunazungumzia? Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Yes.
Hii anaonyesha kwamba kama mnaniona mimi mwenyewe simfuati Kristo.
Naam.
Paulo amekuwa wazi kusema kama angesema kama haunioni namfuata Kristo, haina haja wewe kunifuata.
Ni
Sawa, sawa.
Kwa sababu mimi mwenyewe simfuati Kristo.
Sawa.
Na kwa sababu mimi mwenyewe simfuati Kristo, basi haina haja wewe kunifuata. Lakini kama unaona namfuata Kristo, basi unifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Ndio. Naam.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Sasa tunazungumzia nini katika Biblia siku tulipoachia Kutokana na muda wetu tulitokana na jambo ambalo tuliliacha pale, tukizungumzia swala la watu jinsi ambavyo wamemgawa Mungu katika vipande vitatu
Amina.
Mm.
na badala ya Mungu kuwa ni mmoja, na hilo Mungu amelikemea sana na kusema watu wanalipotosha.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini Mungu ameahidi kuleta kitu cha asili, maana kitu cha asili ndicho pekee kinacholeta nguvu, na
Mm. Naam.
Amen.
chakula cha asili kama tulivyosema kipindi kile ya kwamba chakula cha asili ndio kinamfanya mwanadamu awe na nguvu hata katika maumbile ya mwili wa kawaida.
Mm. Naam.
Amina.
Sawa sawa.
Unapopenda kula chakula cha asili nje na chakula cha kisasa unakuwa na nguvu.
Mm. Sawa. Mm.
Lakini unaangalia watu leo wanapenda vyakula vya kisasa, haviwafanyi kuwa na nguvu, wanakuwa na miili isiyokuwa na nguvu vizuri.
Sawa.
Ndiyo.
Lakini unapokuwa na chakula cha asili, mwili wako unapata nguvu.
Sawa.
Amina.
Sasa tutaingilia moja kwa moja tukianza na swala hili, halafu kadri Mungu atakavyotujalia tukiendelea na kuangalia vile vitu vingine, tukionyesha kwamba Mungu ni mmoja na ni mwenye nafsi moja.
Naam. Naam.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amina.
Maandiko yetu tumekuwa tukiyapita pita, lakini tunapaswa kuyaangalia muda, maana amekuwa pia ni maswali ya watu ambao wamekuwa wakitupigia simu saa zingine wakiuliza.
Mm. Sawa.
Mm.
Mungu atubariki sana.
Sawa.
Sasa Mungu anaturudisha kwenye msingi halisi,
Amen.
Mm.
na msingi halisi ni Kristo mwenyewe.
Amina.
Akasema walionitangulia wote ni wevi.
Mm.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Sasa Mungu ndiyo msingi wa sisi wa kusimamia.
Sawa.
Amen.
Katika Mathayo akasema ya kwamba tunapaswa tusimame kwenye mwamba, mwamba usiotikisika.
Sawa. Mm.
Kusoma nasema mtu yeye asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Sawa.
Mvua ilipopiga na mafuriko yakaja akaipiga ile nyumba, haikuanguka kwa
Mm.
Mm.
sababu imejengwa juu ya mwamba.
Amen.
Sawa.
Lakini mtu asikiaye maneno yangu na asiyafate atafananishwa na mtu mjinga au mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa mvua ilipokuja na maji akaipiga na mafuriko yakaja yakaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake likawa ni baya.
Sawa. Sawa.
Amen.
Hiyo ni nini? Hiyo ni watu ambao wanasema wanamfuata Kristo huku hawaliishi neno la Kristo,
Naam.
Ndio.
Ndiyo.
huku hawalifundishi neno la Kristo, huku wakimgawa Mungu katika vipande vitatu.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Sasa leo tunamleta huyu Mungu na kumthibitisha kibibilia ya kwamba Mungu ni mmoja na ni mwenye nafsi moja.
Mm. Naam. Naam.
Amina.
Amen.
Ndio swala hasa tutakalozungumzia leo, na tutaanza na kitabu cha Mwanzo.
Amen.
Mwanzo.
Mwanzo ndio sura ya Biblia yenyewe. Mwanzo sura ya 40, kuanzia sura ile ya 46.
Mwanzo 46. Ndio.
Mwanzo 46 kuanzia mstari wa 22. Sasa tutaangalia mwanzo Mungu ni wa aina gani.
Nitasoma
Unajua kitu kikikosewa mwanzo ndivyo hakiwezi kumaliza vizuri hata mwisho. Kwa hiyo tunaangalia Mwanzo sura ya 46 mstari wa 22.
Mm.
Soma.
Mwanzo 46:22.
Mwanzo 46:22 nasemaje?
Hao ndio wana wa Raheli
Hao ndio wana wa Raheli aliyemzalia Yakobo.
aliyomzalia Yakobo, nafsi zote walikuwa 14.
Nafsi zote walikuwa 14. Sikiliza, tunapozungumzia swala neno nafsi, Mungu atubariki sana.
Mm.
Amina.
Amina.
Tunapozungumzia swala neno nafsi, nafsi moja husimama kama mtu mmoja.
Mm.
Ndio.
Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Sasa nafsi husimama kama mtu mmoja na mtu mmoja husimama kama nafsi moja.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Sasa Raheli alimzalia Yakobo nafsi 10 na ngapi?
Nani?
14.
Nafsi 14. Hiyo ni kusema alimzalia watoto 14.
Ndiyo.
Ndio.
Amina.
Hiyo ni kusema alimzalia watu 14.
Ndio.
Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Nao walihesabika kama nafsi.
Ndio.
Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
So Biblia imesema alimzalia nafsi 10 na ngapi?
Mm.
Na nne.
14.
Nafsi 14. Kwa
Amina.
Ndiyo.
nafsi ndiye mtu, nafsi moja inasimama kama mtu mmoja na
Amina.
Ndiyo.
mtu mmoja anasimama kama nafsi moja.
Amina.
Ndiyo.
Endelea.
Amen. Nitasoma.
Endelea.
Hao ndio wana wa Raheli aliyomzalia Yakobo, nafsi zote walikuwa 14.
Hao ndio wana wa Raheli aliyomzalia Yakobo, nafsi zote walikuwa 14.
Na wana wa Dani Hushim,
Mm.
Na wana wa Dani Hushim. Endelea.
na wana wa Naftali Bilha, Yesehel, na Guni na Yaser na Shilem.
Endelea. Na Guni na Yaser na Shilem.
Huo ndio Hao ndio wana wa Bilha ambaye Labani alimpa Raheli binti yake, naye akamzalia Yakobo hao.
Hao ndio wana wa Bilha Sawa kabisa, binti yake, nao akamzalia Yakobo hao.
Nafsi zote walikuwa saba.
Nafsi zote walikuwa saba.
Amina.
Ndiyo.
Hapa sasa anaendelea kutenganisha, kuangalia huyu alimzalia wana wangapi, Raheli pia alimzalia wana wangapi.
Ndiyo. Mm.
Naam.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amen.
Raheli alimzalia Yakobo nafsi wangapi? Pia Bilha au nani alimzalia Labani wana wangapi? Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Hawa wanasimama kama nafsi.
Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Sasa endelea pale.
Nafsi zote walikuja pamoja na Yakobo mpaka Misri.
Sasa nafsi wote walikuja na Yakobo mpaka wapi?
Miss.
Misri.
Mpaka Misri. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Sasa angalia Misri walikuwa ni wanani? Misri ukiangalia waliokwenda Misri walikuwa ni wana wa Israeli.
Sawa.
Ndiyo.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Amen.
Misri alikuweko nani? Alikuweko Yusufu.
Naam. Sawa.
Walikwendako na hao wengine kufuata chakula.
Sawa.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
Sasa hao watu walikuwa Misri, tunawaona kuwa ni watu, lakini Biblia inawatamka kama nafsi.
Naam.
Ndiyo.
Kama walikuwa ni watu watano, Biblia inatamka kama nafsi tano
Ndio.
Ndiyo.
zilikuwa zikitembea pamoja na Yakobo.
Naam.
Ndiyo.
Yakobo mwenyewe akitamkwa kama nafsi,
Naam.
Ndiyo.
alikuwa akitembea kwenda Misri.
Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Kwa wanasimama wanatamkwa kama nafsi.
Amen.
Ndio.
Ndiyo.
Jina la Bwana lihimidiwe sana.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo endelea pale.
Nafsi zote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri
Nafsi zote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri walitoka viunoni mwake.
walitoka viunoni mwake, bila wake za wanawe Yakobo.
Kwa hiyo alikuwa na dhaaga nafsi.
Ndiyo.
Sawa.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Amen.
Hii nafsi unaita jina gani? Hii nafsi unaita jina la Yohana.
Ndiyo.
Hii nafsi unaita jina la Jaki.
Ndiyo.
Hii nafsi unaita jina la Mariamu.
Ndiyo.
Zote hizo ni nafsi,
Ndio.
Ndiyo.
Ndiyo.
lakini hizo ni nafsi hai
Naam.
Ndiyo.
zinazotembea.
Naam.
Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Ambao nafsi hai inapokuwa mle ndani ya mwili,
Ndio.
Ndiyo.
basi mwili unapata kutembea, kwa
Naam.
Amen.
sababu mle ndani kwa nafsi hai.
Ndiyo.
Lakini ile nafsi hai inapotoka,
Ndiyo.
Ndio.
ule mwili huwezi kutembea, kwa
Sawa.
Ndiyo.
sababu limebaki kasha.
Naam.
Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amina.
Lakini nafsi hai inapoingia mle ndani, yule mtu anageuka kuwa hai, na anapokuwa hai ndipo anaweza kutembea.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sawa sawa.
Unaweza ukazungumza naye, mnaweza mkala chakula pamoja, mnaweza mkafanya miadi pamoja, kwa sababu ninyi ni nafsi hai.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yeah.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Na Mungu alisema ameumba mtu kwa mfano wake.
Naam.
Ndiyo.
Sasa Mungu ameumba mtu kwa mfano wake.
Ndiyo.
Mungu ni mmoja
Naam.
Amen.
na nafsi yake ni moja.
Naam.
Ndiyo.
Ndio maana ameumba mtu kwa mfano wake.
Ndio.
Kwa Mungu ni mmoja na
Ndiyo. Ndiyo.
Naam.
nafsi yake ni moja.
Amen.
Amina.
Tuendelee.
Amen.
Ehe.
Na wana wa Yusufu aliowazalia katika Misri walikuwa nafsi wawili.
Na wana wa Yusufu aliowazalia katika Misri walikuwa nafsi wawili.
Mbili.
Si mnakumbuka Yusufu akiwa Misri,
Amina.
Ndio.
wakati baada ya kuwa katika ule utawala akapata kuwa gavana. Mungu atubariki sana.
Amina.
Alioa kule mwanamke
Naam.
Ndiyo.
akazaa watoto, na wale watoto sasa Biblia inasema akazaa nafsi wangapi?
Naam. Wawili.
Wawili.
Mbili.
Nafsi wawili.
Naam.
Ndiyo.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amen.
Kwa nini mtu anaposimama mtu mmoja huyo anatambulikana kama nafsi
Ndiyo.
Ndio.
moja?
Nafsi moja.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa injili ya asili hii ndiyo kazi ya injili ya asili.
Ndiyo.
Naam.
Amina.
Kazi ya injili ya asili
Ndio.
Ndiyo.
yenyewe kazi yake ni kumulika gizani.
Naam.
Amina.
Na giza tunalolizungumza sio giza la usiku kama ilivyo sasa hivi.
Mm.
Sawa.
Ndiyo.
Sio giza la kutumia jua, ni giza la mafundisho mapotovu,
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
ni giza la mafundisho manyonge,
Naam.
Ndiyo.
ni giza la mafundisho ambayo si ya kibibilia.
Naam.
Ndiyo.
Sasa Biblia, Mungu mwenyewe ametaka awatafute kondoo wake yeye mwenyewe
Mm.
Naam.
Amina.
apate kuwadai kwa hawa wachungaji, mimi mwenyewe na kwako wewe,
Amina. Ndiyo.
Naam.
Ndiyo.
anawadai
Naam.
Ndiyo.
kuwatoa mikononi mwangu apate kuwarudisha kwake,
Ndiyo.
Naam.
Amen.
ajifunue kwao,
Naam.
Ndiyo.
awambie mimi ni Mungu,
Naam.
Ndiyo.
jina langu ni moja
Naam.
Amina.
na mimi nafsi yangu ni moja.
Naam.
Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Endelea.
Ndiyo.
Ehe.
Nitasoma, nitaendelea.
Endelea.
Anasema
Ehe. Endelea pale, endelea mbele.
Naam. 27, 27.
Yusufu nafsi wawili.
27.
27.
Yes.
Na wana wa Yusufu waliowazalia katika Misri walikuwa nafsi wawili.
Na wana wa Yusufu waliozaliwa katika walikuwa nafsi wawili.
Nafsi zote za nyumba ya Yakobo.
Unajua kwa nini tumeanzia huku? Tumeanzia huku Ili watu wapate kuelewa ya kwamba tunapozungumzia swala neno nafsi, tukitoka hapa sasa ndipo tunaenda hata kwa Mungu mwenyewe.
Amina. Mm. Ndio.
Lina maana ipi hasa?
Amina.
Na.
Mungu atubariki sana, ili kutomwacha mbali msikilizaji wetu.
Amen. Ndio.
Ehe.
Walikuwa Misri walikuwa 70.
Sasa jumla ya nafsi sasa waliokuwa Misri walikuwa nafsi 70.
Nafsi.
Ndio.
Amina.
Au haisemi hivyo? Hebu soma tuone.
Ndio.
Inasema hivi.
Ehe.
Nafsi zote za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70.
Nafsi wote wa nyumba, nafsi wote au nafsi zote za nyumba ya Yakobo
Ndio.
Naam.
walikuwa wangapi?
70.
70.
Walikuwa wangapi? Hiyo
70.
70.
ni kusema watu 70.
Amina.
Ndio.
Hapa kibibilia wanatambulikana kama nafsi 70.
Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Sasa hawa wanatambulikana kama nafsi 70 kwa sababu neno nafsi kama tulivyozungumza ni mtu mmoja.
Ndio. Ndio.
Na.
Amen.
Mtu mmoja ana nafsi moja.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amina.
Ehe.
Yakobo akampeleka Yuda mbele yake kwa Yusufu ili amwongoze njia mpaka Gosheni.
Mm.
Ehe.
Wakaja mpaka nchi ya Gosheni.
Ehe.
Mm.
Yusufu akatandika gari lake, akapanda kwenda kumlaki Israeli.
Mm.
Amen.
Tulia hapo. Tulia hapo. Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Hii sasa ilikuwa ndo safari ya kwanza kutoka kwao kule, maana walianza kuwa na makazi kule, maisha yalikaa vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Walikuwa nafsi 70.
Sawa.
Amina.
Umeona kitu hicho kinavyochambuliwa.
Sawa. Na.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Unajua, mtu mpe neno la Mungu, mtu wa Mungu,
Ndio.
Na.
yeye atalipokea hilo.
Ya.
Amina.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Ndiyo.
Amen.
Watu kwa sasa wanataka walione tu neno
Mm.
Ndio.
likiwa limefunuliwa mbele yao, na likishafunuliwa mbele yao,
Ndio.
Na.
Ndio.
wao utaona wamefuata.
Mm.
Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Ndicho kitu hasa cha injili ya asili
Mm.
Ndio.
inachofanya, na
Ndio.
Na.
hiyo ndiyo kazi ya injili ya asili.
Ndio.
Yes.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Amina.
Sasa Mungu anatutaka sisi kama watumishi wa Mungu
Yeah.
Ndio.
tuwalishe kondoo neno la Mungu peke yake.
Na.
Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Hata kama shule niliyosomea Bible school
Mm.
Ndio.
kama haipatani na hili,
Mm.
Ndio.
Mungu anasema usiwape kondoo wangu.
Na.
Ndio.
Na kama utawapa hao kondoo wangu,
Mm.
Mm.
mimi kondoo wangu nitawadai kutoka mikononi mwako,
Na.
Amina.
nitawataka kutoka mikononi mwako,
Mm.
Amina.
mimi nitacheza na wewe.
Mm.
Ndio.
Soma Ezekieli sura 34 mstari wa kwanza mpaka 15.
Mm.
Naomba mtu mmoja akimbie Ezekieli sura
Ezekieli.
Ezekieli 34
34. Yes, mstari wa kwanza mpaka wa 15.
nitasoma mstari wa kwanza.
Soma hapo. Mstari wa kwanza, mstari sura ya 34 mstari wa kwanza mpaka wa 15.
Neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likamwijia Ezekieli kusema,
mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli.
mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Tungesema juu ya wachungaji wote.
Mm.
Amina.
Sawa.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati ambapo Mungu alikuwa akitumika na Israeli, lakini sasa ni mataifa yote.
Mm.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Toa unabii juu ya wachungaji wote.
Mm.
Ehe.
Toa unabii, waambie nam hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli,
Toa unabii, waambie naam hawa wachungaji, Bwana Mungu asema hivi. Sasa ole wao wachungaji.
Mm.
Sasa huwezi ukapewa ole na Mungu kama hujapindisha neno.
wa Israeli.
Ya.
Amina.
Ole inakuja wakati ambapo unakwenda kuangamia.
Mm.
Ndio.
Mungu ana kabla ya kuangamiza anakutumia ole,
Mm.
Mm.
Amina.
na ole ya Mungu huwa ni neno la Mungu.
Na.
Ndio.
Hiyo ndiyo ole.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Sasa hii ni alama nyekundu inaanza kudimua.
Ndio.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Amina.
Sasa somo linaanza katika sura hiyo.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amina.
Ole unayebadilisha Mungu namfanya vipande vitatu.
Mm.
Ndio.
Mungu mwenye nafsi tatu.
Mm.
Eti.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Uwe makini mpendwa.
Ndio.
Ndio.
Injili ya asili inakurudisha kwenye mfumo.
Ndio.
Na.
Amina.
Usitoke kwenye mfumo.
Na.
Ndio.
Kama mtumishi wa Mungu aliyekuwa majuzi hapa aliyesema ukikosea kutoa fedha kutoka
Mm.
Mm.
kwenye M-Pesa
Na.
Mm.
ukashindwa kubonyeza 100 nyota 150 nyota 150 nyota 00 leli,
Mm.
Mm.
fedha hiyo haitatoka.
Haitatoka.
Haitoki.
Fata mfumo,
Na.
Amina.
alafu kule watakuizinisha unaotaka kutoa
Na. Ndio.
Ndio.
Na.
itatoka, na watakwambia weka neno la siri,
Ndio.
Mm.
Ndio.
lijaze neno la siri,
Ndio.
Sawa.
alafu watakwambia bonyeza moja kuthibitisha,
Mm.
Ndio.
alafu fedha itatoka.
Na.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Ukikosea wanakutumia ole, wanakwambia ukikosea mara mbili akaunti yako inafungwa.
Ndio. Wanakufungia. Amina.
Sasa kama Vodacom wana ole, Mungu anashindwaje kuwa na ole?
Mm. Amen.
Amen.
Mungu anayo ole.
Ndio.
Amina.
Kama Vodacom wana ole, na
Ndio.
Mm.
sehemu zingine zote tuna ole.
Mm.
Amina.
Yesu, ukikosea mara mbili mara tatu
Amen. Mm.
Mm.
tunakufungia akaunti yako,
Na.
Ndio.
kwa sababu tumeshindwa kuelewa hii akaunti ni ya kwako au vipi?
Mm.
Kwa
Mm.
Ndio.
sababu unakosea namba asili.
Ndio.
Ukikosea namba ya asili hutaweza kuingia,
Na.
Ndio.
fedha haitatoka.
Na.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amina.
Kwa jitahidi kujaza namba asili iliyo sahihi.
Ndio, ndio.
Hiyo ni kweli.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Sasa Mungu anatuma ole kwa sababu namba ya asili inayowekwa na watumishi wa hivi leo, injili za kisasa hazitoi fedha, haziwafanyi watu wamuone Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Mungu anatutaka turudi kwenye injili ya asili.
Ndio.
Yaani Mungu ni yule jana, leo na hata milele.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Anawataka watoto wake wapate neno la uzima peke yake.
Amen.
Mungu atubariki sana. Na wasipopata neno la uzima peke yake, Mungu ametoa ole.
Amen. Amina.
Ehe.
Wanaojilisha wenyewe,
Sasa wanajilisha wenyewe.
je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo?
Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo?
Mnawala walionona.
Kazi ya mchungaji ni kuwalisha kondoo.
Mm.
Ndio.
Pastor pamoja na mimi, unawalisha kondoo neno la aina gani?
Ndio.
Unajua tuna mifumo miwili. Tuna neno la kusomea na neno la Mungu mwenyewe halisia.
Mm.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Neno la Mungu halisia ndilo Mungu anataka uwalishe watoto wa Mungu.
Mm. Amina.
Ndilo Mungu anataka uwalishe kondoo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ehe.
Mnawala walionona,
Sasa mnawala walionona wenyewe, leteni tu pesa, pesa, pesa. Pesa zilizonona zile. Ehe.
mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo.
Mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamuwalishi kondoo.
Kondoo.
Wagonjwa humkuwatia nguvu, hamkuwatia nguvu.
Lakini hamuwalishi kondoo, halafu wagonjwa hamwatii nguvu.
Ndio.
Ndio.
Eh? Mungu atubariki sana. Wakija wamechechemea, toa fedha kwanza, maombi baadaye kidogo.
Sawa.
Mungu atubariki sana.
Fedha.
Ndugu yangu wa thamani, maandiko ndio yanayozungumza, Biblia ndio inayozungumza, na hii ndio katiba yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nifate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Ndio.
Sasa angalia unamfuata nani? Kama unaona humfuati Kristo, kama unaona unayemfuata mfuati Kristo, hiya pole.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Sikiliza nikwambie, sasa hivi tuko kwenye majira ya wakati wowote Mungu anachukua kanisa lake.
Ndio.
Tuko kwenye wakati wowote Mungu anachukua wateule wake.
Ndio.
Sasa Mungu kabla hajachukua watoto wake, kuna ole imetoka.
Ole. Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Walisheni kondoo neno la uzima, wapeni neno la Kristo, wabatizeni sawa na maandiko matakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amina.
Ehe.
Wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika,
Wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika.
wala hamkuwarudisha waliofukuzwa.
Unajua ukienda siku hizi hii wapendwa, tunazungumza Biblia.
Ndio.
Unajua hamkuwatia moyo hata hao waliovunjika. Unajua kanisani watu tunatofautiana.
Sawa.
Kuna wengine hawana fedha kama ulionayo mimi.
Ndio.
Hawana fedha kama ulionayo wewe.
Ndio.
Sasa unajua injili ya zamani ilipokea paka senti.
Ndio.
Sadaka watu walitoa senti.
Ndio.
Halafu ikapokeleka.
Ndio.
Halafu Yesu akasimama akasema, hakuna aliyetoa sadaka kubwa kama huyu mwanamke.
Ndio. Ndio.
Senti. Kwa sababu alitoa kulingana na uwezo alionao.
Ndio.
Tena alijimaliza sadaka kujimaliza.
Ndio. Ndio.
Mpaka Yesu akasema hakuna kulikuwa na watu ambao wametoa maelfu, lakini hata alimpongeza huyu aliyetoa senti.
Sawa, sawa.
Ndio.
Lakini hiyo ni injili ya asili.
Ndio.
Injili za kisasa zimekutengenezea kitu kichupa fulani hivi.
Eti.
Ukiweka 200 haiendi tena, inaweza ikarudishwa.
Haiendi. Mm.
Hiyo fedha hamna, ni ndogo.
Huwezi kumtolea Mungu.
Wapendwa, hizo ni injili za kisasa.
Ndio.
Mtu wa Mungu ametafuta fedha, ameiombea na ni shilingi 100, amekuja kuitoa kanisani, alafu mimi mchungaji namwambia hii fedha haifai.
Eh. Mm. Mm. Upotofu.
Humwogopi hata Mungu. Ole imetoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ametoa ole.
Amen.
Anasema hamwalishi neno la Mungu watoto wangu.
Ndio.
Mnakula walionona.
Ndio.
Unataka tu bahasha ije imejaa milioni 10 sadaka tu, wewe ndio mtu wa Mungu.
Ndio. Eh.
Hapana.
Ndio.
Huyo huyo anayekuja amenyong'onyea, huyo ndiye mtu wa Mungu pia.
Ndio. Amina.
Mpokee kama ulivyompokea milioni 10.
Amina.
Mtu ameiombea shilingi 100 hiyo, acha idumbukize pale, apokee baraka sawa sawa.
Ndio. Amina. Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Mungu ametoa ole. Endelea.
Sawa.
Wala hawakumtafuta waliopotea, bali kwa nguvu na ukali.
Wala Rudia pale, wala hamkuwatafuta,
Wala hamkuwatafuta waliopotea,
wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu
bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala, nao wakatawanyika.
na kwa ukali mmewatawala. Na watu ni waaminifu kweli, unapojaribu kuwatawala wanatawalika. Nao ni waaminifu kweli, lakini sasa wanaona Hizi dini za sasa ni biashara.
Mm.
Wanaamua kutawanyika.
Na.
Ndio.
Wengine wanaenda sasa kwenye pombe,
Mm.
Ndio.
wengine wanaenda kwenye kuvuta sigara.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa wanaona sasa mimi nikimbilia wapi?
Mm.
Mpendwa ambao umerudi kwenye pombe, umerudi kwenye sigara kwa sababu ya kuvurugwa na mambo kadha wa kadha.
Ndio. Mm.
Na.
Ndio.
Injili ya asili inakuita, njoo
Yes.
Amina.
utubu,
Amen.
Amen.
umpokee Kristo.
Amen.
Bure.
Yuko hapa amekukumbuka.
Na.
Amina.
Yuko hapa amekuja kwa ajili yako,
Na.
Amina.
alikufa kwa ajili yako.
Ndio.
Yeye anakuthamini hivyo ulivyo.
Na.
Ndio.
Na.
Njoo jinsi ulivyo, yeye atakubadilisha.
Amina. Amina.
Lakini wewe mtumishi mwenzangu, Mungu ametupa ole mimi na wewe.
Ndio.
Na.
Ndio.
Hata mimi naye kuhubiria hapa nina ole mbele yangu,
Ndio.
Na.
Ndio.
kwa sababu Biblia hii tunayoisoma ndiyo ulionayo wewe.
Ndio. Ndio.
Hii ndiyo kazi ya injili ya asili.
Ndio.
Hii ndiyo maana ya kazi ya injili ya asili.
Na.
Ndio.
Injili ya asili inawarudisha watu kwenye asili.
Na.
Amina.
Injili ya asili inawarudisha watu kwenye msingi.
Na.
Amina.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ehe.
Kwa sababu hapakuwa na mchungaji,
Kwa sababu hapakuwa na mchungaji,
Mm.
wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika.
wakawa chakula cha wanyama mwitu. Unajua wanyama mwitu ni nini?
Mm.
Kuna vitu vingi kule.
Sawa.
Wengine wanakuwa chakula sasa na pombe, wengine wanakimbia kwenye chang'aa, wengine wanakimbia kwenye sigara, kwenye ukahaba na kadhalika.
Mm. Sawa. Mm. Na. Sawa.
Ndio.
Amen.
Mm.
Wamekuwa chakula cha wanyang'anyi,
Sawa.
Mm.
cha mbwa mwitu.
Sawa.
Ndio.
Ehe.
Kondoo zangu walitangatanga katika milima yote.
Mungu anasikitika, anasema kondoo zangu wametangatanga katika milima yote.
Oh.
Sawa.
Ehe.
Na juu ya kila kilima kirefu.
Na juu ya kila kilima kirefu.
Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia,
Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, Tanzania,
wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia
Sawa.
wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta.
wala kuwatafuta. Basi enyi wachungaji,
Basi ndugu zangu, mimi pamoja na ninyi wachungaji,
lisikieni neno la Bwana.
Mm.
lisikieni neno la asili,
Amen.
Kama mimi niishivyo,
kama Mungu aishivyo,
Ndio.
asema Bwana Mungu, kwa
asema Bwana Mungu,
Na.
sababu kondoo zangu walikuwa mateka,
Mm.
kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka,
kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu
Ndio.
kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu
wote wote,
Oh.
wote,
kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu,
kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu,
bali wachungaji walijilisha
Mm.
bali
wenyewe,
Eh.
wachungaji walijilisha wenyewe.
Mm. Mm.
wala hawakuwalisha kondoo zangu.
Biblia inasema Mungu wao sasa, Mungu wao ni tumbo.
Ni tumbo.
Tumbo, yeah.
Hiyo ni kweli.
Leta sadaka tupa hapa.
Mm.
Ubarikiwe, toa ubarikiwe.
Barikiwe sana, toa barikiwe.
Mm. Mm.
Kutoa barikiwe sio kosa, lipo.
Mm.
Mungu atubariki sana.
Mm.
Amen.
Lakini anatoa wapi?
Na.
Ndio.
Wewe anayekupa unamfuata nani?
Sawa sawa. Na.
Ndio.
Je, unamfuata Kristo?
Mm.
Hey.
Kama unamfuata Kristo, ubarikiwe.
Na. Mm.
Hey.
Unapoitoa sadaka hiyo
Mm.
Ni kweli.
imebarikiwa kwa
Sawa.
Ndio.
sababu unamfuata Kristo.
Na.
Ndio.
Amen.
Ah.
Amen.
Sasa basi mmejilisha wenyewe.
Mm.
Amen.
Amen.
Sasa endelea.
Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana.
Kwa sababu hiyo leo Biblia sasa imetuamulia,
Mm.
Bwana Mungu asema hivi.
enyi wachungaji lisikieni neno la Bwana.
Mm.
Ehe.
Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji,
Bwana Mungu asema hivi.
Mm. Mm.
nami ninawataka kondoo zangu mikononi mwao.
Amen.
Na.
Mimi wacha nitulie alafu liendelee.
Ni kweli.
Sasa mimi nirudie hapo.
Anasema Bwana Mungu asema hivi,
Anasemaje? Bwana Mungu asema hivi,
Amen.
tazama mimi ni juu ya wachungaji.
ninyi mnaonifanya kuwa wa nafsi tatu, niko juu yenu.
Mm. Mm.
Ndio.
Ninyi mnaonifanya kuwa kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu, kuna Mungu Baba,
Na. Mm. Mm.
Watatu.
huku hamna hicho kifungu katika Biblia
Ndio.
Ndio.
ambapo mimi tangu katika Mwanzo mpaka Ufunuo sijawahi kusema mimi ni Mungu mwenye nafsi tatu.
Mm. Na. Mm.
Haipo.
Niko juu yenu, niko juu yenu.
Mm. Za.
Ndio.
Huu ni wakati wa kujikana,
Na.
Ndio.
ni wakati wa kumfuata Kristo.
Na.
Ndio.
Unayemfuata ni nani?
Mm.
Nani unayemfuata?
Na.
Niko juu yenu.
Sawa.
Ndio.
Mungu anasema niko juu ya wachungaji,
Na.
Ndio.
ni juu ya washirika.
Ah, juu ya wachungaji.
Mungu ana shida na hao.
Na.
Ndio.
Mungu maana anajua kishagonga hapa
Mm.
Mm.
pakakaa vizuri madhabahuni,
Ndio.
Mm.
kule nyuma panakaga vizuri tu.
Na.
Ndio. Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Madhabahu ikianza kutoa neno lenye uzima,
Na.
Eh.
neno ambalo linaponya watu,
Na.
Amina.
watu wataponyeka tu.
Na.
Amina.
Acha washirika waje na magonjwa yao,
Amen.
Amina.
acha washirika waje na hizo tabia zao.
Amina.
Madhabahu ikiwa safi,
Na.
Ndio.
washirika watakuwa safi, kwa sababu
Na.
Watapona.
madhabahu imenyoka.
Na.
Amina.
Madhabahu inamnena Mungu Mmoja mwenye nafsi moja ambaye neno lake ni lenye ukali kuwili.
Amina. Amina. Amina.
Kama mshirika amekuja amepindapinda, neno linamnyosha.
Ndiyo, atanyoka.
Sasa litamnyoshaje kama madhabahu yenyewe imepinda? Haimjui hata Mungu ni nani, inamjua Mungu mwenye nafsi tatu.
Ni kweli. Tatu.
Mpendwa unayetusikiliza, kama ndiyo fundisho lilonalo, yuko juu yako Mungu wako.
Na. Na.
Amina.
Hapo ulipo Mungu yuko juu yako.
Ndiyo.
Kama humuhisi utampata tu,
Na.
Ndiyo.
yuko hapo ulipo.
Sawa sawa.
Amina.
Ifuatilie vizuri neno hili.
Sawa sawa.
Amina.
Ni Mungu anayezungumza ya kwamba tazama, niko juu yako.
Amina.
Na.
Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Kama unanigawa, hebu tulia hapo, alafu tutakuja tuendelee. Usimame hapo hapo, alafu mmoja akimbia haraka haraka kwenye Ayubu.
Ndiyo. Ayubu.
Hey,
Ayubu, Ayubu
Ayubu ile 13 kama sikosei. Wakati unapoendelea kuna vitu vinakuja saa zingine na upite navyo.
Ayubu ngapi?
13.
Ile Ayubu 13 ile 23 kama inasema
Sawa, tumeshafika 23.
23:13.
Anasema maovu yangu na dhambi zangu ni ngapi?
kwa ni 22 13 kama sikosei. Yes.
23:13.
20.
Na tatu.
Ile inasema kuna vitu vinakuja saa zingine kwa unaviandaa Mungu.
13. Nitasoma hapa. Ni Ayubu 23:13.
Yes, Ayubu 23:13.
Lakini yeye ni mmoja.
Sawa.
Soma vizuri kwenye mic pale sikike.
Lakini yeye ni mmoja.
Mungu yuko juu. Mungu atubariki sana. Tumeshafika
23 ngapi?
Ayubu 23:13 inasemaje hapo?
Nitasoma. Lakini yeye ni mmoja,
Lakini yeye ni mmoja,
ni nani awezaye kumgeuza?
nani awezaye kumgeuza?
Tena nafsi yake ilitakalo ndilo ifanyalo.
Amen.
Ndiyo afanyaye.
Tena nafsi yake ilitakalo
Ndiyo afanyaye.
Amen.
ndilo alifanyalo.
Amen.
Amina.
Nafsi yake.
Moja.
Ndiyo.
Ndio maana umeona tumekusomea katika kitabu cha Mwanzo, sababu jambo likikosewa mwanzo, mwanzo ndiyo msingi wa vitu vyote.
Yeah.
Msingi wa nyumba ukiukosea, nyumba yako itachanika, nyumba yako itaanguka vibaya.
Naam. Kabisa.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Mwanzo imekuonyesha mmoja mtu anasema kama nafsi moja.
Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Ni kweli.
Ndiyo.
Mungu anasema niko juu yako, juu yenu wachungaji.
Sawa sawa. Naam.
Mimi mwenyewe niliye katika studio yuko juu yangu.
Naam.
Wewe uliye pale unasikiliza yuko juu yako,
Naam.
Ndiyo.
Ni kweli.
ambaye unamfanya kuwa vipande vitatu.
Mm.
Mungu mwenye nafsi tatu haitakiwi kwenye
Yeah.
Ndiyo.
Biblia, haipo.
Amina.
Ndio.
Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Naam.
Amen.
Unapaswa muamini Mungu mmoja
Ndiyo.
Amina.
mwenye nafsi moja,
Ndio.
Amen.
ndiye Mungu wa Israeli.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Ndiye Mungu wa Ayubu, ndiye Mungu wa Yakobo,
Ndiyo.
Naam.
Ndiyo.
Amen.
na ndiye Mungu wa Isaka,
Naam.
Ndiyo.
na ndiye Mungu wa manabii wote.
Ndio.
Amina.
Ni Mungu mmoja
Amina.
Amen.
mwenye nafsi moja.
Amen.
Ndiyo.
Unamfata Mungu wa aina gani?
Ndio.
Kama umfati Mungu wa Biblia hii, basi una Mungu wako unayemfata,
Mm.
Naam.
Ndiyo.
kwa sababu tuna Mungu wawili tu, kama Biblia ilivyosema ya kwamba Mungu wa dunia hii
Eh.
Naam.
Ndiyo.
yupo ambaye ni Shetani,
Ndio. Naam.
Ndiyo.
naye ni Mungu kwa mujibu wa maandiko,
Mm.
Naam.
Ndiyo.
naye ni Mungu pia.
Ndiyo.
Labda unamfuata huyo, lakini kama unamfuata Mungu huyu,
Naam.
Mm.
yeye ni mmoja na nafsi yake ni moja,
Amina. Ni moja.
Amina.
tena alitakalo ndilo analolifanya.
Mm.
Naam.
Amina.
Mungu atubariki sana. Hebu
Amen.
Amina.
rudie hicho kifungu tukisikie vizuri.
Rudia.
Amen.
Hiyo Ayubu 23:13
Anasema
Rudia.
anasema,
lakini yeye ni mmoja, ni nani awezaye kumgeuza?
lakini yeye ni mmoja. Hii sasa ni mchungaji anaweza kumgeuza?
Hapana.
Hapana.
Ni washirika unaweza kumgeuza?
Hapana.
Au sisi wahubiri tunaweza kumgeuza?
Hapana.
Wewe unaweza kumgeuza Mungu?
Hapana.
Umeutoa wapi huo uwezo? Huwezi ukamgeuza Mungu.
Wewe, wewe.
Ndiyo.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Amina.
Huwezi.
Mm.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen.
Usimgeuze.
Amina.
Ndiyo.
Yeye ni yule jana leo na hata milele.
Naam.
Amina.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Aha.
Tena nafsi yake ilitakalo
Alafu nafsi yake ni moja
Ndiyo.
ndilo ifanyalo.
na ndilo ifanyalo.
Amina.
Rudi kwenye kitabu chetu tuendelee katika Ezekieli.
Amen.
Naam.
Pale ulipokuwa ukisoma. Mungu ndiye Mungu huyo.
Yeah.
Na hiyo ndiyo kazi ya injili ya asili. Kazi ya injili ya asili ni kuwarudisha watu kwenye mfumo.
Amina.
Ni kuwarudisha watu kwenye mfumo
Naam.
Ndiyo.
ili wapate kumwona Kristo.
Amen.
Amen.
Kristo anawataka kondoo wa Bwana waweze kumwabudu Mungu katika kanisa la Mungu
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
aliye hai. Ehe.
Ezekieli 34 mstari wa 9.
Ehe. Ulipokuwa ukisoma mstari wa 9, endelea.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo enyi wachungaji,
Kwa sababu hiyo enyi wachungaji,
lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana. Sasa unaposikia enyi wachungaji, hii inakombainisha makanisa yote.
Amina.
Wote.
Yote ya duniani.
Amina.
Yote pamoja na mimi.
Ndiyo.
Amen. Ehe.
Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao,
Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji,
Sawa.
nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao,
Amina.
nami nitawaachisha wenyewe tena.
nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao.
Sorry.
Kondoo uliopewa na Bwana, hao sio watu wako, ni watu wa Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe amekufanya kuwa mtumishi wake kwa hao watu, kwa sababu Mungu hawezi kuweka wachungaji wawili watapishana.
Ndiyo. Amina. Kweli. Mm.
Amekuweka pale ili uweze kuwalisha hao kondoo neno la uzima.
Mm. Amina. Ndiyo.
Na Yesu alipokuja akasema, kondoo wangu wanaijua sauti yangu.
Eh. Walijua. Amina.
Na hii ndio sauti ya Kristo, sauti ya injili asili inayokurudisha kwenye mfumo.
Ndiyo. Amina. Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Kondoo wa Bwana atawataka mikononi mwako, mchungaji mwenzangu, mtumishi mwenzangu, kondoo wa Bwana Mungu atawataka mikononi mwako, yuko juu yako hapo ulipo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Ole iko hapo.
Naam.
Nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo,
Sasa nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo,
nao wachungaji hawatajirisha wenyewe tena.
na wachungaji hawatajilisha. Sasa umeshanyang'anywa, utajilishaje sasa?
Hapana.
Mpendwa unayetusikiliza, ndugu yangu, sisi ni ndugu zako. Mungu atubariki sana.
Amina.
Ni vile tu tunaamini injili ya asili inayoturudisha kwenye mfumo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu anataka kondoo zake walishwe neno la kweli, wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo la kweli, sio la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Hapana.
Nashukuru Mungu kwamba kuna watu tayari wameshaliona na wakasema, kwa kweli, kwa hali hii niko tayari kubatizwa.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Amen.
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 Na tayari wameshabatizwa kama tulivyosema, zaidi ya watu 40 wengine wameshabatizwa tayari, na hii wiki tu iliyopita.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tunashukuru kwamba Mungu anapozungumza kuna watu walioandaliwa, kuna watu waliokusudiwa, ambao wengine wanaposema kwamba hii hawa wanapotosha, kuna watu wanasema hawa wananena kweli, kwa sababu wanasoma Biblia, wanasema kila ambacho mtu mwingine hawezi kukithibitisha wala kukipinga, kwa sababu tukisema mtu aonyeshe aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Mtakatifu katika Biblia, huwezi ukamuona.
Mm. Amina. Ndiyo. Mm. Amina. Ndiyo. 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 Eh. Hayumo hata mmoja. Hayumo.
We muulize mchungaji tu kwamba mchungaji, nionyeshe hata huyu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kwenye Biblia, utamuona wapi?
Hayumo. Hayumo. Hata mmoja hamna.
Mwambie tu akuonyeshe, huwezi ukamuona.
Hamna kabisa.
Sasa kama pasta huwezi ukapata neno la kumthibitishia mshirika, unamfuata nani?
Amina. Mm. Eh. Naam.
Nani unamfuata?
Eti.
Kwa sababu kama unamfuata Paulo, kama unamfuata Kristo, basi Kristo analo neno ambalo amekupa wewe la kuwalisha kondoo, na neno hilo ni Biblia.
Mm. Mm. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Uwahubirie Biblia, uwafundishe Biblia, sio kitu kingine.
Amina. Amina. Ndiyo.
Mungu atubariki sana, kwa sababu huo ndio ukombozi wa mwanadamu, ili apate amani, ili apate baraka.
Amina. Amina. Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen. Amina.
Ndugu yangu unayetusikiliza, ukiipokea injili ya asili umempokea Kristo.
Mm. Mm.
Kwa sababu neno injili ya asili hiyo ni injili ya Kristo.
Amina. Eh. Amina.
Nini maana ya asili? Ni ile injili ya kale
Mm.
Amen.
Amen.
ya mitume na manabii.
Amen.
Maandiko akasema tumejengwa juu ya mitume na manabii, juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Ndiyo. Ndio. Jiwe la pembeni. Amina.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kristo ametuma manabii, Kristo ametuma mitume waturudishe kwenye neno la Mungu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Mungu ametupa manabii hawa, Mungu ametupa mitume hawa ili sisi na sisi tufate kama wao walivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana akasema mnifate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Amina. Mm.
Kwa hiyo injili ya asili inakurudisha kwenye mfumo.
Amina. Ndiyo.
Hata hayo magonjwa yanayokusumbua, Mungu aliye hai yeye huwa hashindwi, atakuponya mpaka ushangae.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Wangapi wameponya tunayowaona?
Ni wengi.
Hakuna linalosimama mbele zake.
Amina.
Madamu umenyoka kwenye mfumo, umeweka neno la asili lenyewe, hata kama unatoa milioni 1 inatoka.
Mm. Mm. Ndiyo.
Wewe utaona tu imeandikwa imethibitishwa, milioni 1 umepokea toka kwa fulani mwenye benki.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unaona kitu hicho? Ehe.
Nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao.
Nami sasa nami nitawaokoa kondoo zangu kinywani Sasa Mungu atawaokoaje kinywani mwao?
Mwao.
Watu ambao hawataki kufata hii injili ya asili hii inayohubiriwa, huu ndio wakati Mungu anawaokoa kutoka vinywani.
Ndiyo.
Amina.
Enyi kondoo wa Bwana, lisikieni neno la Bwana.
Ndiyo. Amina.
Mungu anawaokoa kutoka vinywani vya watu ambao hawafundishi neno halisi, wanafundisha injili ya kisasa.
Amina. Amina. Ndiyo.
Hii ndio injili ya asili.
Amina.
Kama ukiiona fata ilipo.
Amina.
Sasa unasubiri nini?
Amen.
Mungu atubariki sana. Hii ni zaidi ya ofa kama tulivyosema.
Amina. Ndio.
Huu ni wakati tunaopitia, hatuwezi kujua katika maisha tunayoyaishi, nyinyi wenyewe mnayaona.
Ndio. Ndio.
Maisha yanabadilika, maisha yamebadilika kabisa.
Ndio. Ndio.
Huwezi kutegemea kwamba turudi kwenye mfumo wa zamani. Mambo tunaenda kubadilika.
Hapana.
Moja ya siku hizi unyakuo wa kanisa utatokea.
Mm.
Na.
Sasa utakukuta kwenye hali gani?
Amina. Ndio.
Mungu anakuokoa kutoka kwenye vinywa fulani.
Amina.
Ehe.
Nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao,
Nami nitaokoa kondoo zangu kutoka vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao.
wasiwe tena chakula chao.
Amina.
Maana Bwana Mungu asema hivi,
Unajua ukifata mahali ambapo hapamfati Kristo, unafanyika chakula cha mahala pale.
Na.
Ndio.
Sawa sawa.
Inakuwa ni hivyo, unafanyika chakula cha mazingira yale.
Mm.
Lakini pokea neno la uzima likuweke huru.
Amen. Amen.
Amen.
Ehe.
tazama mimi mwenyewe na mimi nitawatafuta kondoo zangu
Tazama mimi mwenyewe sasa, Mungu mwenyewe amesema, tazama mimi, Mungu mwenyewe amesema sasa, mimi mwenyewe tazama nitawatafuta kondoo.
na kuwaulizia zangu.
Zangu.
Mpendwa, tunasoma Biblia. Sasa mimi mwenyewe nitawatafuta kondoo
Zangu.
Zangu.
zangu. Mpendwa, Mungu anaposema sasa mimi mwenyewe nitawatafuta kondoo zangu, sasa Mungu ni neno hapa, yupo anakusaka wewe.
Amina. Amina.
Mungu hutamwona anakuja anatembea amevaa mawingu fulani, yuko anakuja kwako.
Ndio.
Huu ndio wakati anazungumza na wewe.
Ndio.
Na.
Amina.
Wewe mpendwa ambaye umeketi kitini unasikiliza hii injili ya asili, Mungu ndo anakuokoa.
Amen. Amen.
Hapo ndipo amekuja kukutafuta.
Amina.
Yeah.
Amina.
Kama wewe ni ile mbegu ya asili, pokea neno la asili,
Hey.
Yeah,
Amina.
kwa sababu mbegu ya asili ndio
amen.
Hey.
inayopokea neno la asili,
Amen.
Amina.
na hii ndio neno la asili litakalo kufanya wewe wote.
Ndio. Amina.
Wewe ni mbegu, Mungu anakunyunyizia maji, ota.
Amina. Amina.
Na.
Amina.
Na kuota huko ni kuchukua uamuzi.
Na.
Wewe unayetusikiliza, maamuzi yako ni yapi?
Amina. Ndio.
Na.
Ndio.
Kama unasema hii ni kweli,
Na.
Ndio.
chukua maamuzi. Maamuzi yako ni yapi sasa?
Amina. Ndio.
Mwana moja ya siku hizi hautatusikia,
Mm.
Ndio.
moja ya siku hizi unyakuwa kanisa utafika, moja ya siku hizi utaondoka katika mavumbi.
Ndio.
Ndio.
Amina.
Utahitajika mtu ambaye atahitajika kusema badala yako.
Sawa sawa.
Amina.
Mungu alisema atakayenitetea mbele za watu
Na.
Ndio.
na mimi nitamtetea mbele za Baba, na atakayenionea aibu mbele za watu na mimi nitamwonea haya mbele za Baba na malaika.
Amina. Nami aibu.
Na.
Ndio.
Mpendo unayetusikiliza, kama unaona jambo hili, chukua hatua.
Na. Ndio.
Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Ehe.
Kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake
Kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake
siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika,
Ndio.
siku hiyo anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika,
ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu.
Ndio.
ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu.
Na.
Hapa ndipo ayuko anatafuta kondoo zake.
Yes.
Amina.
Sasa ninanena na wewe uliye kondoo sasa,
Yeah.
Amen.
Yeah.
maana tayari ameshakwisha kusema
Na.
Ndio.
niko juu ya wachungaji,
Na.
Amina.
na sasa amemaliza kuwa juu ya wachungaji, na hapa sasa amekuja kwa kondoo,
Ndio.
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 anakutafuta wewe uliye kondoo.
Yeah.
Amina.
Wewe ni kondoo wa Kristo, wewe ni kondoo wa Mungu, na kwa sababu wewe ni kondoo wa Mungu, alisema Bwana Yesu Kristo, kondoo wangu aijua sauti yangu.
Amina. Amina. Amen. Ndio.
Sasa wewe kama ni kondoo wa Bwana Yesu Kristo, hii ndio sauti ya Kristo inayosema na wewe pale ulipo.
Amina. Ndio. Amina.
Yaweza kuwa umeketi mahala fulani, Mungu anasema na wewe, chukua hatua.
Amen. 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 Amen.
Mungu akubariki ukifanya hivyo,
Amen.
Amen.
utakuwa umefanya jambo la maana, maana Mungu alisema naweka shauri mbele zako, chagua uzima,
Amina. Amen. Amina.
Na.
Amen.
maana kuna njia mbili mbele zako, kuna njia ya mauti na kuna njia ya uzima,
Ndio. Amen.
Na.
Kweli.
lakini Mungu ameweka ushauri mbele zako akisema na kushauri, chagua uzima.
Ndio. Ndio.
Kwa
Na.
Amina.
nini usichague uzima, mpendwa?
Ndio.
Tunakuhubiria Mungu mwenye nafsi moja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa milele.
Amina. Amina. Ndio.
Mbona usifate Mungu aliye hai ukabatizwa sawasawa?
Oh Mungu nisaidie. Amen.
Yaweza kuwa hapo ulipo umebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na unajisikia amani.
Ndio. Oh. Oh.
Nikwambie, kama unajisikia amani na unaisikia injili hii inavyofunuliwa mbele
Oh.
Yeah, yeah.
zako, nikwambie wewe yamkini sio mbegu, lakini wewe kama ni mbegu,
Oh. Ndio.
Na.
mbegu haituliagi.
Na.
Amina.
Mbegu ikishanyunyuziwa maji
Na.
Ndio.
kwa vyovyote vile lazima yote, hata kama ikikutana na miiba, hata kama ikikutana na mawe, lazima itachomoka tu.
Amina. Ndio. Itachomoza.
Na.
Amina.
Hata kama itaota imepindapinda, lakini hata hivyo lazima ichomoke, kwa sababu maji yameidondokea, maji yamefika mahala pale ilipo.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Mbegu inaweza ikakaa kwenye ardhi siku Hata zaidi ya 10
Amina.
Na.
Amina.
kama mvua bado haijaja, lakini ili mradi tu mvua imekuja, mbegu lazima yote.
Amina. Amina.
Sasa wewe kama ni mbegu, ota kwa jina la Yesu.
Amina. Hey.
Amen.
Amina.
Tuko hapo kukuletea injili ya asili inayokusaidia wewe na familia yako.
Ndio. Ndio.
Ukifuata injili ya asili inakuponya wewe magonjwa yote, inakusaidia na wewe mahangaiko unayohangaika.
Hey. Amina. Amina.
Mkumbuke yule mwanamke kahaba aliyewahifadhi wale wapelelezi katika ile nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule kahaba ilikuwa kabisa akiishi maisha ya ajabu,
Na.
Ndio.
lakini kwa sababu aliwapokea watu wenye injili ya asili,
Na.
Amina.
wale wapelelezi Joshua na akina Kalebu, yule kahaba hakuangamia.
Amina. Amina. Ndio.
Huwezi ukapokea watumishi wa Mungu halafu wewe ukaangamia, haiwezekani.
Ndio. Ndio. Amina.
Watumishi wa Mungu wamepewa dhamana, wameambiwa mtakachokifunga duniani kitafungwa mbinguni na mtakachokifunga mbinguni kitafungwa duniani.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Mungu amewapa dhamana.
Amina.
Watumishi wa Mungu wa halisi wana neno la halisi, mnifate mimi kama mimi navyomfuata Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Mpendwa unayetusikiliza, yamkini wewe ni kondoo.
Hey. Mungu tusaidie.
Kama unaanza kusema moyoni mwako ya kwamba hii ni kweli, wewe ni kondoo.
Amen. Ndio.
Ona jambo uchukue hatua.
Na.
Amen.
Sisi tupo karibu na wewe.
Na.
Amen.
Soma uendelee.
Nami nitawaokoa
Mungu amesema nitakuokoa, maana amekuja mwenyewe kukutafuta.
Na.
katika mahali pote walipotawanyika,
Katika mahala pote walipotawanyika.
Amina.
Yaweza kuwa huko mahala fulani umekimbilia kwenye pombe, umekimbilia kwenye visigara, wewe ni binti umekimbilia kwenye ukahaba. Ona Mungu amekufata, usijikatie tamaa na hiyo hali ulionayo.
Ndio.
Njoo umpokee Bwana Yesu Kristo, halafu usitende dhambi tena.
Utapona. Amina.
Endelea.
katika siku ya mawingu na giza.
Katika siku ya mawingu na giza,
Nami nitawatoa katika watu wa mataifa
nami nitawatoa katika watu wa mataifa
na kuwakusanya katika nchi zote.
na kuwakusanya katika nchi zote. Tanzania ni nchi, Marekani ni nchi, Israeli ni nchi.
Amen. Ndio. Ndio.
Mungu ameahidi kuwakusanya.
Ndio.
Unapoona injili ya asili inahubiriwa katika wilaya hii ya Chato, Mungu atubariki sana.
Ndio. Ndio. Amina.
Marekani vile vile inahubiriwa na mara pengine pote inahubiriwa injili ya asili, na waliokusudiwa uzima wanaiona hiyo.
Amina. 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 Hey.
Kama umekusudiwa uzima, hata kama uko mbali kiasi gani, hata kama wewe ni maskini kiasi gani, au ni tajiri kiasi gani, Mungu amekusha kuona.
Amina. Ndio. Hey. Sawa. Ndio. Amina.
Amesema yeye mwenyewe anakuja. Maana sisi wachungaji tayari Mungu amesema yuko juu yetu.
Amina. Hey. Amina.
Maana badala ya kumfuata yeye tumemkataa.
Hey. Oh.
Lakini si wachungaji wote, la,
Na.
Ndio.
wapo watumishi wa Mungu wanaosema hii ni kweli.
Na. Na.
Ndio.
Amen.
Anavyokuhubiria sasa hivi, wiki chache zilizopita, kama mwezi mmoja, tumebatiza wachungaji watatu.
Ndio.
Na.
Ndio.
Unafikiri wao hawakuwa na akili?
Walikuwa na akili.
Niko naye.
Hao sio kwenye Biblia wapo waliobatizwa pia, na
Eh.
Na.
Ndio.
walikuwa ni watu wakubwa wazito,
Ndio.
Na.
Ndio.
kama vile Towashi alikuwa anaenda Yerusalemu kuabudu,
Ndio.
Na.
Ndio.
naye pia alibatizwa.
Ndio.
Ndio.
Amina.
Alipoona hii ni kweli,
Na.
Ndio.
mtu wa Mungu anapoona hii ni kweli, huwa anachukua hatua.
Na.
Anaambatana.
Towashi alisema kwa injili hii Filipo, mimi ninaamini unibatize.
Ndio. Ndio. Amina.
Filipo akamwambia, unafikiri mimi Towashi na shida?
Ndio.
We kama unaamini inawezekana.
Na.
Ndio.
Akasema mimi naamini. Akasema maji haya hapa, nini
Ndio.
Sawa sawa.
kinachonizuia nisibatizwe?
Ndio.
Wakateremka watu wawili, akambatiza kwa jina la Bwana Yesu
Amina.
Na.
Kristo.
Amina.
Mpendwa unayetusikiliza, Mungu mwenyewe ndiye amekuja kukutafuta, ametupa somo hili kwa ajili yako.
Amen. Ndio.
Endelea hapo tuone.
Nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe,
Nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe.
nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli,
Unajua nchi yako ni ipi? Unapompokea Roho Mtakatifu. Mungu atubariki sana.
Amen.
Israeli walipewa nchi ya ahadi, nayo ilikuwa ni Kanani kutoka Misri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ili uingie kwenye nchi ambayo Mungu amekukusudia, lazima utoke kwenye Misri ulionayo.
Eh. Amina.
Misri ulionayo yaweza kuwa ni mafundisho ulionayo, au walikuwa Misri nchi na wakaahidiwa kwenda Kanani nchi.
Ndio. Ndio.
Na.
Ndio.
Sisi tunaingia kwenye nchi yetu ya Kanani.
Ndio.
Roho Mtakatifu,
Amina.
Amina.
unapompokea Roho Mtakatifu unakuwa kwenye nchi yako.
Eh. Amina.
Mungu atubariki sana,
Amina.
Amina.
maana Kristo yuko mle ndani.
Na.
Ndio.
Huwezi ukapotea. Utapoteaje wakati yeye asiyeweza kupotea yuko mle ndani?
Ndio. Yumo ndani. Amina.
Utapoteaje una tochi mle ndani?
Oh Yesu.
Na.
Utapoteaje una nuru mle ndani?
Na.
Mungu atubariki sana.
Amina. Amina.
Pokea injili ya asili, usikatae.
Amina. Amina.
We kama ni mbegu pokea. Hii
Na.
Amina.
ndio injili ya asili.
Amina.
kando ya mifereji ya maji, na katika mahali pote pa nchi panapokaliwa na watu.
Kando ya mifereji ya maji na katika mahala pote pa nje panapokaliwa na watu.
Nami nitawalisha malisho mema
Sikiliza mpendwa, lishwa malisho mema. Malisho mema ni neno la Kristo jema.
Na. Na.
Batizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, upokee wokovu wako.
Amina.
Na hii ndio injili ya asili.
Amina.
Na.
Ndio.
pa juu ya milima ya mahali Palipoinuka pa Israeli litakuwa zizi lao, huko watalala katika zizi jema,
Pa Israeli litakuwa zizi lao, yaani utakuwa huru kabisa.
nao watakula malisho mema
Amina.
Na ndipo injili ya
Naam.
Amina.
asili itaanza kuhubiriwa.
juu ya milima ya Israeli.
Amen.
Unaanza kula chakula cha kiroho chema kabisa
Amina.
Sawa.
kisichokuwa na wasiwasi.
Amina.
Hata kama unapokuwa una shida, unakuja kwa Mungu umenyoka.
Amen.
Mungu anakuambia mwanangu,
Amina.
Eh.
nakuponya.
Amina.
Mungu alisema hakuna ugonjwa unaosimama kati yako, maana amesema katika Malaki, nanyi mtacheza cheza kama ndama wa mazizini, na jua la haki litawazukia
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
lenye kuponya katika mbawa zake.
Ndiyo.
Na jua hilo ni Kristo mwenyewe, na Kristo mwenyewe ndiye nuru.
Amina. Ndiyo. Amina. Hey.
Amen.
Amina.
Hii nuru ikiingia kwenye maisha yako mpendwa, ikiingia kwenye maisha yako dada, hutabaki vile ulivyo,
Ndiyo. Ndiyo.
Ya.
Amina.
hutabaki vile umezoea.
Amina.
Mungu akiingia ndani, kuna badiliko inatokeaga.
Hey. Amina.
Pokea injili ya asili.
Amina.
Mungu mruhusu aingie ndani yako, na hii ndio injili ya asili.
Amina.
Na ninyi watumishi wenzangu, tuhubirini injili ya asili.
Amina. Hey.
Na.
Amina.
Kama mmeiona hii nuru, njoni tulisukume gurudumu.
Ndiyo.
Sisi tumeamua.
Amina.
Na.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Amina.
Aha.
Mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu,
Amina.
Mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu,
nami nitawalaza, asema Bwana Mungu.
Amina.
nami nitawalaza, asema Bwana Mungu,
Nami nitawatafuta waliopotea,
nami nitawatafuta waliopotea,
nitawarudisha waliofukuzwa,
nitawarudisha waliofukuzwa,
nitawafunga waliovunjika.
nitawafunga. Kuna watu mmefukuzwa, Mungu yupo anawaita
Amina.
Amen.
njoni. Na kuna watu mmevunjika, Mungu anawaita njoni.
Amen. Ndiyo. Amina. Amina.
Kuna watu ambao, kuna watu wengine wameshindana mambo kadha wa kadha na wakaamua labda kwenda mahala fulani.
Ndiyo.
Sikiliza mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, tunapokuambia jambo hili tunakwambia jambo la kweli kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpokee Bwana Yesu Kristo upate ondoleo la dhambi zako.
Amina. Amina.
Na haya ndiyo kazi ya injili ya asili.
Amina.
Kazi ya injili ya asili na kurudisha mahala pako ambapo unapata uzima wa milele.
Ndiyo. Amina.
Ehe.
Nitawatia nguvu wagonjwa,
Nitawatia nguvu wagonjwa. Sasa wagonjwa mtaombewa bure,
Naam.
Ndiyo.
maana maandiko yamesema mmepewa bure, kisha toeni bure.
Toeni bure.
Naam.
Maombezi hayana fedha,
Naam.
Hapana.
maombezi hayatozwi fedha, maombezi ni bure kabisa.
Ndiyo. Ni bure.
Ehe.
nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu.
Nao wanono na wenye nguvu ambao wamezoea sasa nitawaharibu,
Wataharibu.
Nitawalisha hukumu.
nitawalisha hukumu. Ukifika 15 niambia.
Nimeshavuka 15.
Umeshavuka, endelea tu pale, endelea tu pale kidogo.
Naelekea 17. Na kwa habari zenu enyi kundi langu,
Na kwa habari zenu sasa, enyi kundi langu,
Bwana Mungu asema hivi: tazama na hukumu kati ya mnyama na mnyama,
Bwana Mungu asema hivi, tazama na hukumu kati sasa ya mnyama na mnyama.
kondoo waume na mbuzi waume pia.
Asante, Mungu akubariki sana. Rudi kwenye kitabu cha Isaya sasa 45 mstari wa 15 mpaka wa 27, wa 25. Tulikuwa tukikueleza nini? Mungu mmoja mwenye nafsi moja.
Naam.
Wakati mchungaji mwenzangu, mtumishi mwenzangu au mshirika mwenzangu unapomwamini Mungu halafu usimtambue. Yesu mwenyewe alisema katika kile kisima cha Yakobo, wakati alipokutana na yule mwanamke kahaba pale kisimani, alimwambia kwamba ninyi mnaabudu Mungu msiyemjua
Naam.
Kweli.
au mnaabudu msichokijua. Kwa
Sawa.
Kweli.
sababu unaweza kuwa unaabudu kweli, lakini unaabudu usichokijua.
Naam.
Mimi ningekuuliza, je, unayemwabudu unamjua?
Mm.
Kuna watu wanaabudu Mungu mwenye nafsi tatu. Una Mungu umepotea.
Sawa sawa.
Amina.
Ehe.
45 Isaya mstari
Isaya 45 15 mpaka 25 inasemaje?
15 inasema hivi: hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako.
Ehe. Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, lakini elewa Mungu ametangulia kusema
Amina.
Naam.
ninyi kondoo zangu, baada ya kunisikia mimi nitawakusanya mpate malisho mema.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Malisho mema ni neno halisia, neno la asili.
Amina.
Mm.
Sasa kwa hawa ambao wamebaki kule, sasa Mungu anajificha nafsi yake.
Sawa.
Ndiyo.
Amina.
Wengine sasa wakimwangalia wanaona Mungu mwenye nafsi sita, kwa sababu Biblia imesema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba sijui na maji na damu.
Mm. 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 Mm.
Watu wakaona watatu hao.
Mm.
Damu ni nini? Na umeona nafsi hiyo damu.
Mm. Mm.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen.
Lakini pia ikasema wako watatu washuhudiao mbinguni, maji, damu, sijui na roho.
Mm. Dunia. Mm.
Mungu atubariki sana.
Mm. Amen.
Ukiwajumlisha wale ni sita.
Mm.
Kwa kuna watu pale wameonapo wa Mungu watatu na kuna watu wengine wameonapo sita.
Mm. Mm.
Mungu huwa anajifichaka nafsi kwa wale wanaopotea,
Mm.
Ndiyo.
lakini kuna watu waliokusudiwa, na hao
Naam.
Wanaona.
waliokusudiwa ni wewe unayenisikiliza.
Naam.
Amina.
Mungu huwa anajificha kwa wale wanaomtafuta kwa elimu.
Mm.
Ndiyo.
Ehe.
Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako,
Hakika wewe huu Mungu jifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi,
ee Mungu wa Israeli Mwokozi. Watatahayarika namu watafadhaika wote pia.
watatahayarika namu watafadhaika wote pia.
Wao wafanyayo sanamu wataingia fadhaa pamoja,
Wao wafanyao sanamu wataingia fadhaa pamoja.
Ndio.
bali Israeli wataokolewa na Bwana
Bali Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele.
kwa wokovu wa milele. Ninyi hamtatahayarika
Ninyi hamtatahayarika.
Ndio.
wala kufadhaika milele na milele.
Hey, kabisa kabisa,
Ndio.
Amen.
mko kwenye uhuru, mnapata neno la asili.
Ndiyo.
Na.
Sasa kuna haja gani ya kutahayarika wakati Warumi moja imekwambia hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu?
Mm. Mm. Amina.
Maana Kristo Yesu amekufa badala yao, hukumu yao ameichukua yeye.
Ndio. Ndio.
Hakuna haja ya kutahayarika, hata kama nini kikiipuka hatuogopi, kwa sababu yeye ameshaichukua hukumu yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi,
Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu,
yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara.
ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara.
Hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu.
Hakuiumba ukiwa,
Amina.
aliiumba ili uikaliwe wewe mtu.
Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza.
Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza kama sasa hivi.
Na. Na.
Sikuambia wazao wa Yakobo,
Ehe.
Sikuambia wazao wa Yakobo,
nitafuteni bure.
Ndio.
nitafuteni bure. Unapomtafuta Bwana umtafuti bure,
Amen.
Ndio.
kuna malipo na Mungu anakuonekania.
Na.
Ndio.
Bwana asema haki na nena mambo ya adili.
Bwana asema haki na nena mambo ya adili.
Jikusanyeni mje
Jikusanyeni enyi kondoo muje na kukaribia pamoja,
na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka.
Sawa.
ninyi wa mataifa mliookoka.
Amina.
Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga.
Sasa nikigonga hilo, Mungu akubariki. Hawana endelea.
Amen. Hiyo ni kweli.
Endelea.
Wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa.
Wamwambao Mungu asiyeweza kuokoa.
Hey.
Ndiyo. Hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja.
Hubirini, tupo tunaitoa Bwana. Na wafanye mashauri pamoja.
Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale?
Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale?
Ehe.
Ni nani aliyehubiri hapo zamani?
Ni nani aliyehubiri hapo zamani?
Si mimi Bwana, wala hapana zaidi ya mimi,
Si ni mimi Bwana, wala hapana zaidi ya mimi.
Ndio.
Mungu mwenye haki.
Wapo ambao wanakufanya kuwa vipande vitatu, wapo wanaokufanya kuwa nafsi tatu.
Ndiyo.
Mungu tunakushukuru
Amina.
Ndio.
kwa neema uliyotufunulia.
Ndio.
Tunaihubiri injili yako, injili ya asili.
Ndio. Ndio.
Mjalie yule dada anayetusikiliza, mjalie yule ndugu anayetusikiliza.
Ndio. Ndio.
Mwingine yupo anahangaika sebuleni, anawaza hawa nitawapata wapi?
Ndio. Ndio.
Umetupata mpendwa. Mungu ameshakwisha kusema ya kwamba nitakupatia ndugu wazuri.
Amina. Amen. Ndio.
Kama watakufukuza nitakupatia ndugu wazuri.
Ndio.
Yaweza kuwa wewe ni mchungaji, unasema mbona hii inaonekana ni tamu namna hii?
Kweli. Eh.
Mpendwa, neno la Bwana huwa ni tamu siku zote.
Amina.
Karibu.
Ni vile ulikuwa unalishwa injili za kisasa.
Asali mwambani.
Ndio.
Pokea chakula cha asili, neno la asili ni upako asili, lina nguvu za asili, lina nguvu zile zile ambazo ni za Yesu Kristo.
Amina. Amen. Ndio. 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 Ndio.
Alisema pozeni wagonjwa, toweni pepo.
Ndio.
Ni Mungu yule yule.
Ndio. Ndio.
Endelea.
Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi.
Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi.
Niangalieni mimi mkaokolewe.
Mpendwa, usimwangalie mtu yoyote, nifateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Ndio.
Mniangalie mimi mkaokolewe.
Ya.
Mwangalie Bwana Yesu Kristo mkaokolewe.
Amen.
Ndio.
Usipomwangalia huyo, angalie huko nyuma ya nani, utaangamia kama usipokuwa makini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini injili ya asili imekuja kabla ya wewe kusimama kwenye hukumu.
Ndio. Mm. Amina.
Mungu hata kuhukumu bila ya kukuonya kwanza.
Kweli. Ndio.
Sasa hivi yuko anakuonya wewe uliyekondoa, Bwana anakuita katika injili ya asili.
Ndio. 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 Ndio.
Mbona ubaki kwenye mahangaiko wakati uponyaji upo tena umejaa tele?
Mungu nisaidie. Oh, Mungu. Ndio.
Mungu uponyaji wake ni kama bahari, halafu wewe ni samaki.
Amina.
Sasa unakunywa maji madogo ya nini?
Oh.
Kunywa maji hutayamaliza, bahari lote ni la Bwana, wewe ni samaki majini.
Amina. Ndio.
Sasa uponyaji wa Mungu uko mfano wa bahari.
Amina. Amina.
Sasa wewe unaumwa labda, Mungu ana uponyaji usiomalizika.
Mm. Ndio.
Amen.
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 Mungu atubariki sana.
Amina.
Niangalie mimi mkaokolewe.
Amina, amina.
Ehe.
Enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hakuna mwingine.
Kwa nafsi yangu nimeapa.
Mungu anayesema hakuna mwingine, anasema kwa nafsi yangu nimeapa.
Moja. Amina.
Amen.
Kwa nafsi yangu nimeapa.
Pendo unayetusikiliza, Mungu amekwisha kuapa, sio kwa nafsi zangu, kwa nafsi yangu nimeapa.
Amen. Mm-mm.
Amina.
Ehe.
Neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi,
Neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala
Amen.
ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa,
halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa.
kila ulimi utaapa. Mmoja ataniambia.
Sasa unafikiri ni goti gani itakalopigwa kama sio kwa Bwana Yesu Kristo?
Amina.
Amen.
Goti itapigwa kwa Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Nisomee Amosi sura ya 6 mstari wa 8 upate vizuri jambo hili.
Amina.
Mungu tunamhubiri,
Amosi 6.
Amen.
Mungu mwenye nguvu, asiyeshindwa, aliye jana leo na hata milele, atakaye kupa uhuru wako dada, atakaye kupa uhuru wako ndugu yangu
Amen. Amina. Amina.
Amen.
unatusikiliza.
Amina.
Amosi sura ya 6 mstari wa 8, soma katika jina la Bwana.
Nitasoma. Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake.
Mungu ameshakuapa kwa nafsi yake ya kwamba neno hili halitarudi.
Amen.
Amina.
Halitarudi.
Amen.
Amina.
Liko juu ya wachungaji, halirudi.
Ndiyo.
Amen.
Wewe unayemtumikia Mungu, kama humtumikii Mungu kwa sura hii, hukumu iko juu yako.
Kweli.
Mungu ameapa kwa nafsi yake, ameapa, hukumu inawaka pale.
Kweli. Nafisi. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Angalia jambo unalolifanya. Nisomee Warumi sura ya 2 mstari wa 16. Uone jambo gani linafanyika pale. Mioyo ya watu itakangwa na kuhukumiwa.
Amen.
Kuna watu wamekwisha kudiriki kusema, kwani Paulo ni nani? Hujui ni nani?
Warumi
Warumi 2 sura 16.
nitasoma.
Soma hiyo, nasemaje?
Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu, katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu,
Rudia hapo. Amesema atazibariki.
Hapana.
atazihukumu
Amesema atazibariki.
Hapana.
Katika siku ile Mungu atazihukumu nini?
Siri za wanadamu.
siri za wanadamu.
Wanadamu wana siri, wanajua kabisa hii injili ni ya kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Kweli Mungu ni mmoja, lakini tukisema hivyo dhehebu letu itatufukuza.
Ndiyo. Eti.
Unayo siri.
Ndiyo.
Sasa mpendwa, wewe unayetunza hiyo siri, Mungu atakuhukumu.
Ndiyo.
Kimbia.
Amina.
Ndiyo.
Sisi tuko hapa, ndugu zako, kimbia.
Ndiyo.
Ay, Mungu yuko juu yako, kimbia.
Amina. Amina.
Ay, sasa unasubiri nini? Unasubiri nini sasa wakati moto unawaka? Muda unakwenda, kimbia.
Kweli.
Hii ni dunia.
Naam.
Leo upo, kesho haupo.
Naam.
Unasubiri nini? We dada, kondoo ya Bwana unatusikiliza, sisi tuko hapa tutakusaidia. Mungu yuko hapa, atakupa malisho mema. Rudia hiyo.
Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu,
Ni siku ipi? Siku ya hukumu.
Ndiyo.
Mungu atazihukumu siri za mioyo ya wanadamu.
Ndiyo.
Maana wanadamu wanayo siri wameificha kwenye mioyo.
Ndiyo.
Unajua mdomo hutamka, lakini nafsi haiwezi kudanganya.
Ndiyo.
Inajua kabisa kwamba ila hapa nimedanganyaga, lakini nikae tu hivi hivi niwaambie jamani, tuvumilie.
Nimedanganya.
Hakuna cha kuvumilia, tunaangamia.
Ndiyo. Ndiyo.
Wapendwa, tunaangamia.
Ndiyo.
Pokea injili ya asili.
Amina.
Pokea injili ya asili.
Amina.
Achana na mambo ya kisasa.
Ndiyo.
Pokea injili ya asili.
Amina.
Pokea injili ya asili. Upate uponyaji wako.
Amina.
Pokea injili ya asili.
Amina. Amina.
Ehe.
sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
Mungu ataihukumu siri ya mioyo ya wanadamu sawa sawa na injili ya Paulo
Ndiyo.
Kwa Kristo.
kwa Kristo Yesu.
Amen.
Amina.
Kwa injili ya Paulo Mungu ataitumia kuihukumia watu.
Ndiyo.
Mungu ataitumia kuihukumia wachungaji.
Ndiyo.
Mungu ataitumia kunihukumia mimi.
Ndiyo.
Mungu ataitumia kumhukumia kila mtu.
Ndiyo.
Pendwa, mbinguni hatutahukumiwa kwa ajili ya dini zetu.
Amna.
Mbinguni tunahukumiwa kwa neno, na neno hilo limeshahubiriwa.
Kwa neno. Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Lazima tupokee ujumbe huu.
Amen.
Mungu amekwisha kuzungumza.
Amen.
Mungu amekwisha kuzungumza.
Amen.
Hatuna kitu cha kujificha.
Ndiyo.
Mungu atubariki sana.
Ndiyo.
Ndicho kitu cha muhimu zaidi.
Ndiyo.
Oh, Mungu atubariki sana.
Amen.
Kuna jambo hapo.
Ndiyo.
Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, fanya jambo hili. Mwamini Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Mwamini Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Upate jambo hilo sawa kabisa.
Ndiyo.
Nisomee Waibrania mstari wa 8:11.
Waibrania ngapi?
8.
Anza na Waibrania sura ya 8 mstari wa kwanza.
Nitasoma. Wa kwanza.
Yes, baadaye tutatoka hapa tutaenda 11.
Basi katika hayo tunayosema,
Ukishampokea Kristo sasa,
neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii,
neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii,
aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu, mhudumu wa patakatifu, na wa ile hema ya kweli
aliyeketi mkono wa kuume, mhukumu wa patakatifu, mhudumu, na ile hema ya kweli.
Amen.
ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Imewekwa na Mungu mwenyewe wala si mwanadamu.
Na Mungu.
Sasa uende moja kwa moja katika hii 11 mstari.
11 nitasoma.
Ni muda wetu umefikia hapa, ni swali fulani leo
Waebrania 11.
Ana
nitalijibu tu kwa aina hiyo.
Waebrania 8:11.
Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema
Lakini Kristo akisha kuja,
Naam.
yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
Naam.
isiyofanyika kwa mikono,
isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu,
maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
bali kwa damu yake mwenyewe
bali kwa damu yake mwenyewe.
aliingia mara moja tu katika patakatifu,
Naam.
Aliingia mara moja tu katika patakatifu,
akisha kupata ukombozi wa milele.
Amen.
akija kupata ukombozi wa milele.
Amen.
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 Endelea pale.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe,
Kwa maana ikiwa damu na mafahali, rudi kule mwishoni mwishoni kabisa wa hii ukurasa huo wa 8.
ukurasa wa 8.
Kule mwishoni
Okay.
ndio kwa muda wetu sasa tunaelekea elekea hapo mwishoni.
Mwishoni anasema, sorry. Mwishoni anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu
Anasemaje? Sasa haya, rudi kwenye kile cha juu kidogo.
juu. Basi katika hayo tunayosema,
Basi katika hayo tunayosema
neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni,
neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa mkuu wa Mungu wa kuume aliye mbinguni,
mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli,
mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli
ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu.
ambaye Bwana aliweka wala sio mwanadamu.
Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Maana kila kuhani anapowekwa amewekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa.
Kwa huyu naye lazima awe na kitu cha kutoa. Sasa kama hamfati Kristo, sasa maana yake atatoa yale ambayo amepokea. Mungu atubariki sana. Na ndio maana unapaswa umfuate Kristo katika neno lake mwenyewe,
Kweli.
Amina.
Ndio.
ili yeye akupe cha kutoa, kwa sababu kuhani ni mchungaji, anapaswa awe na kitu cha kutoa.
Ndio. Ndio. Amina.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Unapokuwa na kitu cha kutoa, hakuna jambo jingine la kutoa isipokuwa ni Biblia.
Hey, ni kweli. Ndio.
Mafundisho yetu yote msingi wake ni Biblia.
Ni Biblia.
Amen.
Amen. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Maana kila kuhani amewekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa.
Yes,
Kama angekuwa juu ya nchi, asingekuwa kuhani.
Kama ingekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani.
Maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria,
Maana wako watoavyo sadaka kama iagizavyo sheria, watumikiao mfano
watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni,
na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Mungu alivyoagiza.
kama Mungu alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema,
Na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema,
kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema.
kama Musa alivyoagizwa na Mungu
Ndio.
alipokuwa tayari kuifanya ile hema.
Maana asema,
Mhm.
Unajua Mungu wakati anamtuma Musa, Mungu atubariki sana.
Hey. Amen.
Ni wakati nafanya hivi kitu hicho kwa ajili ya msikilizaji ambaye anavuta kitu hicho.
Sawa.
Mungu wakati anamtuma Musa alimpa utaratibu fulani mzuri sana kwa ajili ya kusanyiko hilo ambalo Mungu alikuwa amempatia Musa.
Ndio. Sawa. Hey. Ndio.
Akampatia namna ya kuwafundisha watoto wa Mungu, akampatia namna ya kuwafundisha kondoo ambao Musa alikuwa amepewa na Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Musa ndiye aliyekuwa nabii wa hao watu,
Amen.
Amina.
na Musa ndiye alikuwa mchungaji wa hao watu.
Amen.
Sasa akapatiwa vitu neno
Amina.
Now.
Ndio.
ili waweze kuwapatia hawa watu, ili hawa watu waishi kwa hilo neno.
Amina. Ndio.
Na kama ungeishi nje na neno la Musa, ulistahili kuuawa, maana sheria ilikuwa imesema mtu akivunja sheria kuuawa na auawe.
Hey. Kweli. Mm. Hey.
Na ndio maana walipondwa mawe
Ndio.
Ndio.
na wakauawa kwa mauaji mbalimbali
Ndio.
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 kwa sababu tu walivunja sheria.
Sheria.
Mungu atubariki sana.
Amina.
lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi,
Sasa tumepata huduma iliyo bora zaidi
kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora,
kwa sababu tuna mjumbe wa agano lililo bora, kwa sababu
Now.
lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Kwa hiyo Kristo ndiye agano letu jipya.
Amina.
Amina.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Katika agano hili ambalo ametupea ndilo lenye ahadi zilizo bora sana,
Yeah.
Ndio.
maana tuna Mungu aliye bora sana.
Amen.
Amen.
Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu,
Maana lile la kwanza kama lingekuwa lina upungufu,
nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
Yes.
nafasi zingelitafutwa kwa lile la pili.
Maana walaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya,
Maana walang'upa asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na Na nyumba ya Yuda agano jipya.
Amen.
Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao
Halitakuwa kama lile agano nililoagana na baba zao
katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri.
Ah.
katika ile siku niliowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya nini? Ya
Ya
Kweli ya
Misri.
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 Kwa sababu wakati anawatoa nchi ya Misri, Mungu awabariki sana, aliwapatia utaratibu,
Hey. Amina.
Na.
Amen.
akawashika mkono, akawaambia watoto wangu sasa tembeeni hivi, nimewapea mtumishi wangu Musa, mfateni yeye.
Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Akawapatia jambo fulani na akafanya nao agano.
Amen. Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Nasema na wewe kondoo,
Amen.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Ehe.
Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Ndio.
Maana hili ndilo agano
Ndio.
Maana hili ndilo agano
nitakaloagana na nyumba ya Israeli
Ndio.
nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu
baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao,
Ndio.
katika nia zao
na katika mioyo yao nitaziandika,
na katika mioyo zao nitaziandika,
Ndio.
Yeah.
nami nitakuwa Mungu kwao,
nami nitakuwa Mungu kwao,
Amina.
nao watakuwa watu wangu.
nao watakuwa watu wangu.
Amen.
Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake,
Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake,
Ndio.
akisema, mjue Bwana,
akisema mjue Bwana,
Ndio.
kwa maana wote watanijua,
kwa maana wote watanijua,
Amen.
Yeah.
tangu mdogo wao
tangu mdogo wao
Ndio.
hata mkubwa wao,
hata mkubwa wao,
Amen.
kwa sababu nitawasamehe maovu yao
kwa sababu nitawasamehe maovu yao
Ndio.
na dhambi zao sitazikumbuka tena.
na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kukuu,
Kwa kule kusema agano jipya,
Na.
amelifanya lile la kwanza kuwa kukuu, na kitu kianzacho kuwa kikukuu na kuchakaa kiko karibu na kutoweka.
lakini kitu kianzacho kuwa kikukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Amen.
Kwa hiyo
Na.
Amina.
mpendwa unayetusikiliza, unapompokea Bwana Yesu Kristo, anayafanya mambo yako yote kuwa mapya,
Na.
Amen.
anafanya yale ya kale yote kuisha, anayafuta yote, anakufutia dhambi zako zote, anakusamehe madhambi yako yote, hata kama uliwahi kufanya uhalifu wa aina yoyote, Mungu anakusamehe, Mungu anakuhesabia haki, maadamu tu umempokea katika hali aliyokuitia.
Ndio. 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 Eh. Amina. Amina. Amina.
Kuanzia hapo usitende dhambi tena.
Ndio.
Wewe kama kondoo wa Bwana, lipokee neno hili lipate kuwa wokovu juu ya maisha yako.
Ndio. Ndio. Amina.
Tunavyokuambia namna hii, siku kama hii, wakati mwingine kuna watu labda hawataweza kutusikia tena, labda siku ya leo ndio ya kwako.
Ndio. Eh. Oh Mungu.
Itumie saa hii vizuri ili Mungu akusaidie.
Yeah. Yeah.
Amina.
Mungu atubariki sana, kwa sababu Mungu atafanya mambo yako yote kuwa makukuu,
Amen. Ndio.
Na.
anayafuta kabisa na kuyaondoa kabisa kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio. Amina.
Malizia 9 mstari wa kwanza.
Waebrania 9. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada
Basi agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia.
na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza,
Maana hema itengenezwa ile ya kwanza,
mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya kwanza ya onyesho.
mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya kwanza. Kwa hiyo sasa Mungu atubariki sana.
Amen.
Ilikuwa tu ni hapo 9:1 mpaka 2. Umeshamaliza hapo? Mzee, hiyo 9:1 mpaka 2.
Nimeshamaliza.
Tunataka turuhusu muda
Nitarudia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
fulani wa siku kama hii. Ile itengenezwa kwa mara ya kwanza mle na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Mpendwa unayetusikiliza, Mungu kwanza kubariki sana kwa kumpatia muda mzuri ambao umefanya jambo la maana sana.
Amen. Amen. Ndio.
Kuna mahala Mungu amekwisha kukutengenezea, mahala utakapolishwa.
Ndio. Ndio.
Kuna kawaida ya ibada utapewa, Mungu atakufundisha.
Ndio. Ndio. Amina.
Ndiyo injili ya asili, ndiyo kazi yake.
Amina.
Mungu atakusaidia sana.
Amina. Amen.
Kwa hiyo sisi tumekuwepo hapa kukuletea injili ya asili.
Eh.
Kuna mambo hapa sitayafanya kwa sababu muda
Amina.
Amina.
wangu umekwisha.
Ndio.
Nimeona nisitishie hapo kwa sababu ya muda wangu kuona sitayamaliza haya ambayo nimeenda hapa, lakini kwa sababu hiyo Mungu atakujalia na tutaacha nafasi kama siku ile kwa ajili ya watu kutuma maswali
Sawa.
Mm.
kama mtandao umeshakaa vizuri.
Mm.
Na sasa tutaenda kwa ajili ya kuombea wagonjwa na wahitaji ambao watakuwa wakitusikiliza, wala ambao wameketi katika viti vyao.
Ndio. Ndio. Amina.
Pale ulipo, ukiwa umekaa ama ukiwa umesimama au ukiwa umepiga magoti, vyovyote vile ambavyo utakuwa umeongozwa, na labda unahitaji Mungu akufanyie jambo fulani.
Mm. Sawa. Ndio.
Kuna mtu fulani alikuwa ananiuliza leo kwamba je, Mungu anaweza akaponya hata kama ni kwa njia ya redio, ukiwa unaomba, mimi nikiwa nimeketi nyumbani nikiwa nasikiliza?
Ndio. Ndio.
Mungu anaweza kukuponya.
Amina.
Si mara ya kwanza kukufanyia hivyo wewe.
Ndio.
Mungu amewafanyia hivyo watu wengi sana kwa njia ya simu na kwa
Na.
Sile namba.
njia ya redio kama hivi.
Namba.
Mungu amekwisha kufanya mambo makuu.
Mm.
Tunapoenda kuomba, shika unapoumwa, Mungu atakujalia na kufungua kabisa.
Amen.
Kila ugonjwa unaokusumbua atakufungua.
Ndio. Ndio.
Na ushike unapomwa.
Amen.
Wewe kama umekusanya na familia yako, fanya hivyo kwa heshima na kwa unyenyekevu mbele za Bwana.
Ndio. Ndio.
Mungu atakutetea na kukuonekania.
Amina.
Tunapoenda kuomba kwa kifupi, kisha tuweze kutumiwa simu za kutuma maswali na wale wanaoweza kupiga simu.
Amen. Amen. Ndio.
Na mama mmoja ambaye alikuwa pale Katolo katika duka la Kariakoo, anaitwa Elizabeth.
Ndio. Ndio.
Mungu atakusaidia, ulimtuma ukisema atakuombea.
Amina.
Tutaomba. Mpenzi Bwana Yesu Kristo, Mungu uliye wa ajabu.
Amen. Amina.
Mikono ya mwanadamu ni mifupi.
Ndio.
Ikiwepo mikono ya mtumishi ambaye tumesimama hapa katika redio hii ya 105.7 katika studio hii Bwana za Storm hapa Chato.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Mikono yetu haiwezi kumfikia mgonjwa ambaye amepiga magoti katika sebule aliyomo, ama aliyeketi katika kiti chake pale alipo, na Bwana ameshika pale anapoumwa.
Amina. Oh Mungu tusaidie. Amen. Amina.
Na Bwana Yesu Kristo, mkono wako wewe ni mrefu, unaweza kunyosha paka pale alipo.
Amen. Amina. Amina.
Naomba kwamba Mungu, kila uvimbe uliomo ndani ya yule mtu au ugonjwa wa aina yoyote, ninaomba kwamba Bwana Yesu Kristo kasambaratike katika jina la Bwana Yesu Kristo, na ukawajalie kuwa na afya njema watoto wako wote Bwana, ambao wamelisikia neno lako la uzima.
Amina. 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 Amina.
Ninakuamuru pepo uliye ndani ya watu unayewasumbua na kuwatesa katika jina la Yesu Kristo, yaachilie maisha yao, waache huru ambao umewatesa na kuwasumbua kwa muda mrefu.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amina. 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 Amina.
Pokeeni uponyaji wenu katika jina la Yesu Kristo, na muamini ya kwamba Mungu tayari amewafanyia uponyaji wenu.
Amina. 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 Amina.
Aminini, Mungu amewaponya.
Amen.
Mkono wa Mungu unaweza na umegusa pale nyinyi mmeshikilia, hata kama madaktari wanakuambia huwezi ukapona, pokea uponyaji wako.
Amina. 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 Amina.
Mungu huwa anaponya hata kama umeambiwa ugonjwa huwezi ukapona.
Amen. Amin.
Mungu huwa hanaga magonjwa makubwa wala madogo, yote kwake yanawezekana.
Amina. Amina.
Pokeeni uponyaji wenu katika jina la Bwana Yesu Kristo, na Mungu awafungue.
Amina. Amen. Amina.
Tunawaombea. Mungu asaidie pia ambao mioyo yao imewawaka.
Amen.
Yuko mchungaji anasikiliza, anasema hii injili ni ya kweli.
Amen. Amina.
Mungu msaidie kutukutanisha pamoja naye, na wakati mwingine anaweza akaguswa kutukaribisha kanisani mwake.
Amina. Amina.
Mungu msaidie kutukutanisha pamoja naye, lakini pia uwajalie wote ambao wamelisikia neno hili la uzima ambalo ni injili ya asili.
Amina. Amen. Amen.
Mungu asaidie Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amina. Amen.
Amina.
Asante.
Amen.